Bwana Yesu asifiwe sana, mtu wa Mungu ambaye unanisikiliza. Haleluya, haleluya. Nataka nikukaribishe kwenye kipindi chetu cha siku tatu za maombi za kilio kikuu kwenye kambi ya adui. Kama tunavyojua na kama ambavyo umekwisha kuona matangazo yakiwa yanapita kwenye WhatsApp group zetu, Instagram na kwenye social media zetu zote. Natumaini unajua kwamba tuna siku tatu za maombi ambayo tutakuwa live kabisa hapa kwenye channel yetu ya YouTube ambayo inaitwa Minister Mocky. Napenda kukukaribisha kabisa tuje tuombe. Hii mama atafanya kama ni tifua tifua tukiwa tunajiandaa kwenye tarehe 31 ya mkesha. Lakini sio hivyo tu, tarehe 31 tutakuwa na ibada ya wasichana ambayo itaanza saa 9 kamili. Wasichana wote najua mnafahamu hilo na muendelee kujiandaa, au kama hujafahamu ndio ufahamu. Mama atafanya maombezi na maombi na tutajua Mungu amekusudia kitu gani, lakini zaidi ya yote tutapita kwenye madhabahu. Na hii kupita kwenye madhabahu, kama ulisikiliza usiku wa kubadilisha matokeo kwenye Ijumaa iliyopita, mama alisema hata wale wanandoa ambao unapitia changamoto kwenye ndoa, na kama una mtoto wa kike unaweza ukaja naye msichana akapita naye, yani mdogo kwenye hawa ambao tuseme wako primary, unataka kumpitisha kwenye madhabahu mapema, unaweza ukaja naye. Tunapoenda kufunga huu mwaka tutahakikisha, na mama amesema atahakikisha, na anamuomba Mungu ya kwamba kila jambo baya ambao shetani alilikusudia mwaka 2022 kwenye huu mwaka wa neema na kibali hatutavuka navo. Kwa hiyo ujiandae, na sisi tunajiandaa. Lakini kwenye siku tatu hizi zetu za maombi, leo ikiwa ni siku ya kwanza, mtumishi wa Mungu Minister Mocky mama ameshafika kwenye studio zetu. Naomba nichukue nafasi nzuri ya kumkaribisha mama. Mama, karibu sana.
Asante bebe, asante sana.
Mimi na wenzangu wote tuko tayari, tunataka kusikia kilio mama kwenye kambi ya adui. Shetani amekuwa akitutesa, shetani amekuwa akitunyanyasa. Mama, watoto zako wengine wanamaliza mwaka lakini kuna mipango yao bado haiko sawa sawa.
Mm.
Wengine mama wanamaliza mwaka, wengine ndio wametishiwa, yani vitu vilikuwa vinaenda vizuri, hapa shetani kama ametibua tibua. Lakini hichi kilio ambacho kitasikika kwenye kambi ya adui, mama, mimi nataka kukisikia. Nina adui nataka watoke. Lakini sio tu hivyo, nina adui, kuna mambo mengine wale wadui wanaitwa adui wa siri, wale wamejificha, wanataka kufanya mambo yao sirini sirini, afu kunione matokeo.
Mm.
Mama, karibu sana.
Mm.
Natumaini kwamba na najua Roho Mtakatifu amekupaka mafuta na amekupa neema.
Amen.
Tumeona mwaka wa neema na kibali, vitu vikubwa vikitokea kwenye madhabahu zetu. Hata mimi nina haki ya kusema namshukuru Mungu. Mama, kuna vitu kwenye maisha yangu vimesogea sana, vichache tu vya kumalizia. Karibu sana mama.
Amen. Hem, tumshukuru kwanza Mungu, alafu tuingie kwenye kipindi kizuri kinachofuata.
Amen. Amen.
Baba, asante kwa ajili ya tarehe hizi za mwisho wa mwaka.
Amen.
Kama isingekuwa wewe ambaye ulikuwa pamoja na sisi, tusingeziona hizi tarehe.
Mm. Mm.
Leo tuna ujasiri wa kuja tena na kuomba tena kwa sababu tulishaona ukifanya.
Amen.
Sisi na wewe tuna historia ya kwamba wewe sio Mungu ambaye ni muongo.
Mm. Amen.
Wewe sio Mungu ambaye unataka tunyanyaswe.
Mm.
Wewe sio Mungu ambaye unataka tuonewe. Kwa hivyo tunapokuwa tukija mbele zako, tunakuja na ujasiri kwa sababu tunajua utatutendea mema.
Mm. Mm.
Asante kwa ajili ya siku tatu ambazo healing miracles and unexplainable testimonies will happen in our lives.
Mm. Amen. Amen.
Asante kwa sababu kile ulichokifanya Misri kwenye yale mapigo 9 ndio utakachokifanya kwenye hizi siku tatu za kilio kikuu.
Mm. Amen.
Tunakushukuru kwa sababu adui yoyote aliyedhani ame get away with it atajua ya kwamba ulimweka kiporo.
Mm. Mm.
Asante Roho Mtakatifu kwa sababu malaika watafanya kazi upande wetu. Asante kwa ajili ya kila nyumba ya adui na nyumba zetu, kwa maana itajulikana ya kwamba wewe ni Mungu katikati ya mataifa. Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amen.
Mm. Amen.
Tunamshukuru sana Mungu kwa ajili ya siku ambayo ametupa, na huu ni usiku ambao tutakuja kumaliza Ijumaa kwenye session ya usiku wa kubadilisha matokeo.
Mm. Okay, amen.
Lakini Roho Mtakatifu alisema na sisi kwa habari ya mkesha, na akasema kwa habari ya mkesha kwa sababu mkesha utakuwa ni siku ya mwisho ambayo Mungu anaenda kumalizia.
Mm. Amen.
Na alituambia tutangulize maombi ya siku tatu, na hayo maombi ya siku tatu anataka afanye show off.
Amen. Mm. Amen.
Unajua shetani ana tabia ya kupiga watu alafu anafikiri Mungu anapowasaidia wale watu yashughulikiwe, anafikiri Mungu amesahau.
Mm. Mm.
Mungu anatufundisha kwenye neno lake kipindi cha Daudi.
Mm.
The Bible says Daudi alikuwa na maadui wengi sana ambao hakuwashughulikia. Lakini alipokuwa na step down kutoka kwenye kiti, aliacha maagizo kwa mtoto wake. Akamwambia kuna huyu mjinga huyu mshughulikie Kuna huyu Shimei alinitukana, kuna huyu ndugu yake na Sauli mtendee mema.
Kabisa.
Kwa hiyo shetani anafikiri tangu Januari mpaka hii Disemba kuna vitu ambavyo alifanya na Mungu amebakia anamtazama. Ndio maana watu wengi wanaumia kwa sababu wanaona ya kwamba mbona maadui zangu they are getting away with it. Mbona bado wanaendelea kuolewa? Mbona bado wanaendelea na kazi? Mbona bado wananunua magari? Mbona bado wananisema maneno mabaya? Hizi siku tatu ni siku ambazo adui wataelewa ya kwamba sio kwamba Mungu alikuwa hawezi kuwashughulikia.
Amen.
Ndio maana anasema be still and know that I am God. Lakini pia anasema kisasi sio juu yenu, kisasi ni juu yangu. Wataelewa kwamba Mungu alikuwa anataka ashughulike na wewe kwanza, kwa sababu hainisaidii mimi kama mzazi kwenda kumpiga mtu aliyempiga mwanangu wakati mwanangu ana vidonda. Nashughulika na mwanangu kwanza, naweka vitu kwanza sawa, nihakikishe mwanangu amepona, nihakikishe mwanangu anaweza kurudi shule, halafu ndio nitaenda kudili na huyo shetani mwingine aliyempiga nani mwanangu. Sasa huu ni muda ambao kabla hatujaingia kwenye mkesha, Mungu anataka adili na wale waliopiga watoto wake. Unaelewa nachosema?
Amen.
Ndio maana Mungu akasema nataka niweke kilio kikuu. Neno alilotupa ambalo tunalisimamia kutoka kwenye Kutoka 12 mstari wa 30. Anasema Farao akaondoka usiku. Yeye na watumishi wake wote na Wamisri wote. Pakawa na kilio kikuu katika Misri. Sio kilio kidogo. Unaelewa? Kilio nini? Kikuu. Anasema maana hapakuwa na nyumba hata moja asimokufa mtu.
Amen.
Unaelewa? Maanake alipiga mpaka alipiga tena. Na hili lilikuwa ni pigo la mwisho. Unaelewa? Ambapo aliwaambia watu wapake damu juu ya mimo ya milango. Sasa hiyo itakuwa ni siku ya 10. Watu wengi wanajiuliza kwa nini alipita yale mapigo 9 kabla Mungu hajaamua kuleta pigo la 10. Mungu ni Mungu ambaye ana principle. Kuna wakati anataka ajulikane yeye ni nani, ni Mungu. Kinachofanya watu wamkimbilie Yesu, wakimbilie madhabahu, sio kwa sababu ya story juu ya madhabahu, ni kwa sababu ya matokeo juu ya madhabahu.
Amen.
Ni kwa sababu ya Mungu anayetisha ambaye anakaa juu ya nini? Ya madhabahu. Ni kwa sababu ya Mungu anayeponya anayekaa juu ya nini? Ya madhabahu. Ni kwa sababu ya Mungu ambaye wanajua tukimkimbilia Mungu yule, yule Mungu hajuagi kunyamaza kimya.
Amen.
Unaelewa? Sasa Mungu alipoitisha haya maombi ya siku 3, ana vitu vya kufanya. Anataka amkomeshe Ibilisi, amuoneshe ya kwamba usije ukafikiri mimi sina nguvu, ninapokunyamaziaga usifikiri mimi sina nguvu. Unajua zamani mimi na wewe tulikuwa na temper sana. Like when you talk to us au ukaleta vita, tunakurarua pale pale.
Yes.
Lakini tukaja kugundua tabia nyingine ya Mungu. Mungu ananyamaza Anakutazama.
Sana, very calm.
Wewe unaweza ukafikiri haoni, kumbe anafanya nini?
Anaona.
Unaweza ukafikia hakusomi, kumbe anafanya nini?
Anakusoma.
Unaweza ukafikia haangalii shughuli zako unazomfanyia. Sasa sisi umeona ambavyo huu mwaka Mungu ametusaidia. Kuna watu wametutukana, tumenyamaza. Kuna watu wametufanyia mabaya, tumenyamaza. Wao akili zao zinawaambia we are very weak. Akili zao zinawaambia hatukuona walichofanyeje, walichokifanya. Lakini what are we trying to do? Hatuna haraka nao, kwa sababu hata tungeamua kupigana nao mwanzoni wasingetushinda. Lakini tabia ya Mungu ina kitu kinaitwa kusubiri at the right time. Sasa mtu yoyote ambaye naye alitulabua kwenye huu mwaka, sasa ule muda wa sisi kwenda kusema kwa Mungu umefanya nini?
Umefika. Amen.
Umefika.
Amen. Amen.
Sio kazi yetu tena kujibu maadui. Sio kazi yetu tena kutukana nao. Ukiona nimenyanyua simu yangu na wewe umenisema vibaya, naongea na wewe, ujue it was a special order ya mimi kuongea na nani? Na wewe. Sasa ndio namna ambavyo tumedili na maadui huu mwaka mzima, mimi pamoja na kila mtu anayenisikiliza.
Amen.
Hata kama ulinisema au ulifanya chochote, lakini kuna namna ambayo hukumuona yule adui akionekana amebabaishwa na wewe, labda ndani ya moyo wake. Lakini haya maombi tunayoanza leo yataenda kuchakaza, yataenda kufagia. I'm telling you, siku ya mkesha watu hawatakuwa tuna shuhuda za ibada iliyopita. Mind tulikuwa ni ibada on 18th.
Yes.
Umeona shuhuda ambavyo ni nyingi.
Kabisa, mama.
Umeona ambavyo nyoka wanatoka kwenye nyumba za watu.
Hadi watu wenyewe hawaelewi wale nyoka waliwafugaje.
Yaani nyoka tumeona mama.
Umeona wale njiwa wanaokufa, umeona makunguru yale.
Mm. Mm, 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 mm.
Alafu mtu anashangaa. Kuna mama yetu mmoja ametutumia video, anasema nilikuwa na play maombi every day, nashangaa nafika chumbani kwangu ninakolala kila siku hakuna access ya nyoka, kuna joka kubwa jeusi.
Kabisa. Mm. Nyoka, yule nyoka ni mkubwa jamani. Hey, se.
Alafu amekuwa very weak, a poisonous snake can't even move.
Mm, mm, mm. Huu ni mkono wa Bwana mama.
Sasa unajua, ngoja nikwambie kitu, yule nyoka hakujiweka, yule nyoka aliwekwa, yule nyoka anamilikiwa na watu.
Mm, mm. Eh, aliwekwa. Mm, mm, mm.
Sasa kwenye hizi siku tatu aliyefanya ule upuuzi kwenye ile nyumba, kilio kikuu kitasikika nyumbani kwake.
Kitasikika. Amen, amen, amen.
Unaelewa?
Mm,
Yaani wote waliokuchezea michezo, wote waliofanya mambo ya kishamba, unaposikiliza hili neno kuanzia muda huu, wataona matokeo.
mm, mm, mm. Amen, amen, amen.
Unaelewa? Mtoto wetu mwingine alitupigia simu ananyanyaswa na mabosi wake.
Mm, mm.
Akaja, walikuwepo kwenye 18th.
Yes, hawakuwepo.
No, niliongea nao mwezi wa 11.
Wali, yeah, yes, mama.
Nikawaambia itatokea pindua pindua ofisini, hamtaamini. Mwanangu wa kiume akawa na wasiwasi sana, alikuja na mke wake.
Mm, mm, mm,
Akawa anasema mama kweli Mungu nikamwambia atafanya.
mm, mm.
Umeona kitu ambacho amenipigia juzi? Huyo aliyekuwa anajiona ni kisiki hawezi kung'olewa, ametolewa.
Kang'olewa. Mm,
Unaelewa, ni kama mtu atolewe kuwa manager awekwe kuwa mlinzi.
mm,
Kapelekwa kwenye eneo kijijini huko, yani yeye mwenyewe amechanganyikiwa, ofisi nzima haielewi nini kimetokea.
mm, mm, mm.
Na nikamwambia kwenye hizi siku tatu itatokea reformation kwenye ofisi yao, ye mwenyewe hataamini macho yake, atarudi kwenye nafasi ambayo alikuwa anataka afanyeje, akae.
Amen, amen, amen. Akae, amen.
Sasa wewe ni nani ambaye Mungu asikufanyie na tunamuona akifanya?
Mm. Amen. Mm,
Nimekueleza kwa nini Mungu anafanya.
mm,
Kutoka 9 mstari wa 16 mpaka wa 17, Mungu anaelezea kwa nini siku tatu anataka afanye mambo.
mm,
Hebu tusome.
mm. Amen. Neno linasema, lakini nilikusimamisha wewe kwa sababu hii hii, ili nikuonyeshe uweza wangu.
Ili nikuoneshe uweza wangu.
Mm, mm,
Haya maneno Mungu anamwambia Farao ya kwamba wewe ulifikiri nimekuweka ili uwe mfalme, ili ujue mimi ni Mungu.
mm,
Maadui wote na watu wote waliosimama kinyume na wewe kwenye 2022, muda wao wa kujua ya kwamba huyu ni Mungu mwenye uwezo umefika.
mm. Amen. Mm, mm.
Unaelewa? Anasemaje?
Ili nikuonyeshe uweza wangu tena kwamba jina langu litangazwe katika dunia yote.
Nisikilize unanisikiliza na unisikilize bebe tukiwa hapa studio.
Mm, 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 mm,
Baada ya hizi siku tatu, jina la Yesu ambalo lilionekanaga haliwezi litatangazwa dunia nzima.
mm. Amen, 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 amen.
Unanielewa?
Mm.
Litatangazwa dunia nzima.
Dunia nzima. Mm,
Nakwambia nitakapoanza kusoma kitu ambacho Mungu anakifanya, nitakapokupitisha kwenye neno, moto utawaka kwenye nyumba za watu.
mm. Amen. Mm, mm,
Unajua mimi niliwaambia watu about angels, they thought I was joking.
mm, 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 mm,
Unajua, maombi sitafanya muda mrefu. Hivi ninavyoongea, maneno na declaration nitakazokuwa nazifanya njiani, maliza lala.
mm. Amen.
Yaani tukimaliza kipindi, hurudi kuomba, unalala.
Mm. Amen. Sawa mama, amen.
Neno la Mungu linasema Yesu alikuwa anampa maagizo Musa, Musa anasema. Baada ya Musa kusema, mambo yalikuwa yanafanya nini?
Mm.
Yanatokea.
Yanatokea. Mm.
Haturudi kuomba. Saa hii wao ndo watatafuta heart of worship ilipo. Saa hii wao ndo watakuja watubu waseme walikuwa wanatufanya vitu gani?
Mm. Mm.
Unanielewa?
Amen, amen.
Anasema na tena kwamba jina litangazwe katika dunia yote.
Mm. Katika dunia yote.
Ehe.
Nawe je, hata sasa wajitukuza juu ya watu wangu, usiwape ruhusa waende zao?
Ehe. Usiwape ruhusa waende zao.
Mm, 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 mm,
Unaelewa hiyo attitude? Sasa wewe umenivuruga. Yaani hii inaitwa kwamba wewe umemwaga mboga, mimi namwaga ugali.
mm, mm.
Sasa hiyo ni attitude ya Mungu mbaya sana.
Amen.
Ndio maana ni vizuri mara zote ukimkosea Mungu kae upande wake mzuri.
Mm, mm, mm,
Yaani usimchokoe chokoe, usimvuruge vuruge. Sasa huyu Farao alimvuruga vuruga. Na neno la Mungu linasema yeye ndio Mungu aliyemfanya awe na moyo nini mgumu.
mm, mm.
Kwa nini adui zako waliendelea kuja?
Mgumu.
Ili siku atakayewababua awababue kweli kweli.
Mm. Kweli kweli. Mm, mm,
Unaelewa? Tangia miaka 5 iliyopita
mm,
nimeshai kukwambia nilikuwa nataka sana Mungu anisemeshe kwa habari ya haya mapigo.
mm. Nakumbuka sana sana, unatafuta na kutafuta.
Unakumbuka? Nilikuwa nasoma every single day 5 years ago.
Yes, years. Mm, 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 mm.
Mungu hakuwahi kunifunulia kitu hichi.
Mm, mm, mm,
Lakini tulipoingia kwenye mwezi wa 11, kuanzia mwezi wa 10, unakumbuka ndio tupata nafasi ya kumaliza kuomba kuhusu mwaka unaokuja na kuomba kuhusu mkesha.
mm, mm. Yes. Mm, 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 mm,
The Lord started speaking to me kuhusiana na haya mapigo.
mm, mm,
Nilikuwa nataka niyaelewe. Unajua, Mimi sipendi Mungu asiyeonekana, baby, unanifahamu.
Nafahamu mama.
Sipendi Mungu asiye na miracles, asiye na, tutajuaje yupo? Unajua Kinachofanya Mungu awe halisi sio maneno.
Yes. Kwa sababu wanaotutesa tunaona mateso.
Wana vitendo, unaelewa? Tunaona mateso live.
Una experience tabu, kilio.
Yes, ukikabwa umekabwa kweli.
Umekabwa kweli.
Unaelewa?
Ukitolewa umetolewa kweli kabisa.
Umetolewa kweli. There's no joke. Unaelewa? Kwa nini sasa sisi Mungu wetu awe makaratasi? Unaelewa? Wao wanatuma vyura. Nani aliyesema hakuna vyura wa Mungu? Unanielewa? Wao wanatuma makombe kwenye maji. Nani aliyesema Mungu maji sio ya kwake? Sasa ifike sehemu ajulikane mbingu na nchi ni mali ya nani?
Ya Bwana.
Unaelewa? Ifike sehemu ijulikane hawa viumbe ni mali ya nani?
Ya Bwana.
Unaelewa? Majeshi ya Mungu yako wapi? Nilikuwa nikiwaeleza watu kila siku. Nikiwaambia kwamba tunapoongea somo la divine helpers, halishii kwenye watu, halishii kwenye Roho Mtakatifu, halishii kwenye malaika.
Waishi kwenye malaika.
Nilikwambia upepo ni divine helper. Nilikwambia ardhi ni divine helper.
Ni divine helper kabisa.
Nilikwambia mbingu ni divine helper. Nilikwambia upepo ni divine helper. Samaki ni divine helper.
Ni divine helper.
Hadi chura ni divine helper. Unaelewa? Hadi mavumbi ni divine helper.
Kabisa.
Sasa kwenye hizi siku tatu tunaingia kwenye dimension nyingine.
Amen.
Kwa nini nasema nyumba za watu zitawaka moto? Kwa sababu kuna miti itakatika live.
Amen.
Mtalala usiku mti umenyanyuka. Mtaamka asubuhi mti umedondoka. Kuna watu ambao wataona maji yana rangi. Najua ninachokwambia. Unaelewa? Kwenye kambi ya adui kule moto utawaka.
Amen.
Na kama adui amefanya kambi yake ndani kwako, amekwisha.
Amen. Amen. Amen, mama.
Nasema amefanya nini? Amekwisha.
Amekwisha.
Kuna mtu anasema nilikuwa naombea mimea, tulituma huo ushuhuda.
Nakumbuka.
Kwao maua yakawa yanadondoka kati hawana miti. Manake kwenye ulimwengu wa roho kulikuwa na maua yanayoweza kumanifest kwenye ulimwengu wa mwili. Anasema after prayers nikashangaa mama, yale majani na yale maua havidondoki tena.
Tena.
Manake nani aliyepanda miti? Unajua unaweza ukawa unakaa kwenye nyumba kumbe unakaa kwenye jangwa.
Ni kweli kabisa.
Unaweza ukawa unakaa kwenye, unahisi uko kwenye jangwa kumbe unakaa kwenye msitu. Sasa safari hii utaona vitu vya ajabu.
Amen.
Utashangaa wadudu wanafumuka. Kuna mtu alinitumia video yamejaa masisimizi na nyumbani kwake hakuna access ya sisimizi. Ananiambia mama, hichi ni kitu gani? Nikamwambia hizo ni nguvu za nini? Za giza.
Za giza.
Na baada ya pale unaona matokeo. Sasa unaona Mungu anasema na Musa. Anamwambia Musa, naomba ukanitolee wanangu. Lakini kwa kujua tabia za Farao, anamwambia Musa, huwezi kwenda hivi hivi kwa sababu that man is a very cruel man. Unajua kuna aina ya maadui ambao lazima uwape show.
Kidogo kidogo.
You get what I'm saying? Lazima uwape show. Yaani lazima uwashughulishe, unanielewa?
Nakuelewa sana mama.
Lazima, ndio maana tulibonda zile madhabahu mpaka shule nyingine tunashindwa kupost. Tulipiga zile nyingine madhabahu, yaani lazima wajue. Naomba niseme na mtoto anayenisikiliza, usimpende Mungu asiyetokea. Kwenye dunia hii iliyojaa ubaya, kwenye dunia hii iliyojaa kuuana, kwenye dunia hii ambayo watu wamemchagua shetani, lazima wewe umchague Yesu na nguvu zake. The Bible says mtakeni Bwana na nguvu zake.
Amen.
We cannot move like we don't serve a living God. Unaelewa? Siku moja nilikuwa namsikiza mtumishi mmoja wa Mungu. Ngoja nikupe huu mfano. Anaitwa Apostle Johnson Suleman. This guy alikuwa amealikwa kwenda kwenye kijiji kimoja Nigeria. Najua wengi ninavyosema mnamjua. Alikuwa amealikwa kwenda kwenye kijiji kimoja Nigeria, na hicho kijiji kilikuwa ni famous kwa uchawi. Watu wakamwambia usiende baba, tunaogopa. Akasema naenda. Naenda kwa sababu lazima ijulikane kuna kitu kiko juu ya uchawi. Yani there's something that can manifest, na uchawi utakaa chini na hicho kitu kitakaa juu. Basi akaondoka kwenda kwenye kijiji. Kwenye kile kijiji kulikuwa na mzee mmoja ambaye kila mtumishi aliyekuwa anajaribu kwenda kama hamuui. Unajua mtumishi anaenda mzima anatoka maiti. Anampiga. Yani lazima akudhalilishe. Unaelewa? Basi anasema alipofika kwenye kile kijiji akapewa taarifa na wenyeji wa pale ya kwamba mzee fulani ameambiwa unakuja, na ametoa taarifa ya kwamba acha kufanya hiyo crusade. Sasa baba Apostle Johnson Suleman unamfahamu. Hapendi mambo ya kutokuwa na nguvu. Hapendi mambo ya kitoto. Ni mtu ambaye ni very sharp, halafu ni mtu ambaye hachekei ushetani. Unaelewa? Basi Sasa anasema alipokuwa amefika kijijini, alipopata huo ujumbe, akamtumia ujumbe mganga.
Mm.
Mganga si alituma watu wakamfata, wakasema tunaomba usifanye huu mkutano hapa kwenye hichi kijiji, kuna system zake na mkutano huo haufanywi.
Mm. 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 Mm.
Na yeye akatuma ujumbe akasema naomba mkamtumie ujumbe ya kwamba mwisho wake na yeye umefanya nini, umefika kwenye hichi kijiji, mkutano utafanya nini, utafanyika.
Mm. Umefika. Mm. Utafanyika. Mm.
Basi anasema wakaset crusade pale bwana. Walivyo set crusade wakaweka stage and everything. Ikafika muda wa Johnson Suleman kupanda apostle. Kwa hiyo apostle akapanda, alivyopanda pale juu ilimwagika mvua ya mawe, sio mvua ya kawaida, ya mawe.
Mm. Mvua. Mm. Mm.
Watu wakapigwa hela yote.
Mm.
Unaona crusade ikiwa inafanya nini, inaendelea.
Inaendelea.
Watu wakabaki wanamtazama. Johnson akasogea mbele kwenye ile madhabahu. Alivyosogea mbele kwenye madhabahu akasema, amenitumia mvua ya mawe. Sasa na mimi naenda kuezua paa lake.
Mm.
Hivi unanielewa?
Mm.
Yuko kwenye crusade.
Mm.
Akasema popote ulipo naezua. Hii mvua ulioleta huku kwanza inakatika.
Mm.
Mvua kweli ikafanya nini? Ikakatika.
Ikakatika. Mm.
Akasema naenda kuezua paa lako.
Mm.
Yaani hiyo nyumba ulioifunika na paa, hivi ninavyoongea inaizulika.
Mm.
Mwanangu, kilitokea kimbunga kikaenda mpaka kwenye ile nyumba.
Mm. Mm. Mm.
Paa la mganga likaezuliwa.
Balaa hiyo.
Lina paa juu juu.
Mm.
Mganga kupaniki kidogo.
Mm.
Akatoka mbio akaenda polisi.
Mganga.
Mganga, unaelewa? Kufika polisi akasema, mimi na tatizo, Apostle Johnson Suleman kaja kuezua paa langu.
Paa langu.
Johnson akaja akachukuliwa alipomaliza crusade. Kwa baada ya pale miracles and healing happened like nobody's business, kwa sababu habari zilirudi kwamba lile paa ulilosema linaenda kuezuliwa limezuliwa.
Mm. Limezuliwa. Mm.
Unanielewa? There's a reason kwa nini nataka wanangu wasikilize mfano.
Mm.
Baada ya kuenda polisi, Johnson mganga hapa, Johnson yuko hapa, baba Apostle. Akamuuliza, wewe uliniona kwako?
Mm.
Akajibu hapana. Na wewe ulikuja kwangu?
Mm.
Akajibu hapana.
Hapana.
Wewe ile mvua ulioniletea ni ulikuja wewe?
Mm.
Akajibu hapana. Lile pale lililozuliwa nilikuja mimi. Umenileta polisi mimi nilionekana wapi?
Mm.
Kwa hiyo kifupi itosha kusema kwamba mimi na wewe hamna aliyemfanyia kitu nini mwenzie.
Mwenzie.
Unaelewa?
Mm.
Ule ugomvi ukaisha. Ugomvi ulipoisha, yule baba alikuwa na mti mkubwa sana anaofanyia nao matambiko.
Mm.
Walipotoka nje polisi, baba Apostle akamwambia tena, ule mti wako utakapofika nyumbani utakuta limeung'oa.
Mtu kama umeng'oa.
Yule mganga akarudi kusema kaniambia hapo nje anang'oa. Yule akamwambia msituletee mambo ya kiroho yasiyoeleweka, kwa sababu Nigeria kuna law against witchcraft, lakini lazima ukamatwe umefanya.
Mm. Mm. Mm.
Alivyoondoka kufika nyumbani, limti limefanyaje? Limedondoka.
Limedondoka.
Kile kijiji kuanzia siku ile kilimpa Yesu maisha.
Mm. Amen.
Unanielewa? Kwa sababu ya nguvu ya Mungu.
Mm. Na Mungu. Mm. Mm.
Unaelewa? Kwa sababu ya nguvu ya Mungu. Watu hawamfati Yesu wa makaratasi.
Mm.
Watu hawamtaki Yesu asiyeponya, asiyeonekana kama anaweza akafanya.
Mm.
Yesu asiyeondoa harufu mbaya hawamtaki.
Mm. Mm.
Yesu asiyeonekana kwamba anaweza kuwatibu hawamtaki.
Hawataki. Mm.
Na huyo Yesu sisi kwenye huduma yetu tulimkataa siku nyingi.
Kabisa na mama, kabisa. Mm.
Kwa nini nimekupa huo mfano?
Mm.
Nani anaacha kumfata huyo Yesu?
Mm.
Mungu anamwambia Musa, kwa nini nimefanya hivi?
Mm.
Ili jina langu lisikike katika dunia yote. Manake kuna vitu Mungu anafanya, sio tu awapige adui zako, lakini adui wajue na dunia ijue yupo Mungu anayetawala, yuko Mungu anayefanya the unspeakable. Ulimsikia ule msichana juzi, jembe linatokeaje nyumbani kwa mtu saa 8 usiku?
Mm. Nilikuwepo, walikuwa walioni mama.
Unaelewa?
Mm.
Mtu anaenda anaambiwa huwezi kuzaa, anazaa na hana kizazi.
Mm. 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 Mm.
Unaelewa?
Mm.
Watu wanakamatwa wanafanya uchawi live. Mtu anasema Tabora walikamata msukule nyuma ya nyumba, na huo msukule ulikuwepo siku zote.
Mm. Mm. Mm.
Nani asiyemtaka Yesu astahilio? Labda wewe ndio umtaki.
Mm. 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 Mm.
Hatuwezi kufanya kazi tukaendelea kuonewa na maadui as if we don't serve a living God. We don't serve a dead God. We serve a living God. Huyo ndio Mungu ambaye tunataka tumuone ibada ya wasichana.
Amen.
Huyo ndio Mungu tunataka tumuone ibada za wanawake.
Mm.
Huyo ndio Mungu ambaye tutamuona kwenye mkesha na kwenye hizi siku tatu.
Mm. Amen, mama. Amen. Amen.
Unaelewa?
Mm.
Hatutaki maneno.
Mm.
Neno la Mungu linasema kwa sababu hii the Son of God was manifested.
Vitendo. Hii. Mm.
Aliletwa kwa sababu ipi? Apate kuzipinga kazi za mwovu, za shetani.
Sasha. Mm. Mm.
Sasa unamuona huyu Mungu kwenye uungu wake, anamtuma Musa.
Hallelujah. Mm. Mm.
Anamwambia Musa, ninakupeleka. Musa akaogopa, akaomba aende na Haruni.
Okay, you are afraid, you want to go with this other guy, I don't have a problem. The Bible says Musa akaondoka akafika mpaka pale.
Mm.
Kitu cha kwanza wanachobishaniana ni kwenye fimbo na kwenye nyoka.
Mm. Mm.
Nyoka akageuza ile fimbo ikawa ni nini? Ikawa ni nyoka. Na kuna sababu sitaongea leo kwa nini kitu cha kwanza Mungu anachokifanya kinatokea in form of snake.
Mm.
Unanielewa?
Mm.
Ehe.
Mm.
Sasa neno la Mungu linasema baada ya pale anaondoka, anamwambia sasa, nimeshamwambia Farao aachie watu wangu hataki. Sasa anaanza kupiga.
Mm.
Unaelewa?
Mm.
Nitapiga mapigo mangapi? 9 jumla.
Mm. Mm.
Na kwenye hizi siku tatu tutagawanya mapigo matatu matatu yatakayotokea kwenye kambi ya adui.
Amen.
Leo litatokea baa la kwanza, la pili na la tatu.
Mm. Amen. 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 Mm. Mm.
Unanielewa?
Mm.
Yaani kokote unakonisikia usiogope.
Mm. Mm. Amen.
Ndio maana tukasema kilio kikuu, sio kilio kidogo. Kwa hiyo kama una wapangaji wa kipepo kwenye nyumba yako, hiyo ni bye bye.
Mm. Amen.
Kama una wadudu wa kipepo kwenye nyumba yako, hiyo ni bye bye.
Amen.
Watu wataona vitu ambavyo hakufikiri wanaweza kuviona.
Mm.
Unanielewa?
Mm.
Neno la Mungu linasema Mungu anamwambia Musa, Farao amekataa tena kuwapa nafasi watu wangu.
Mm.
Unanielewa? Kwa hiyo sasa nataka muende Farao asubuhi.
Mm. Mm.
Unanielewa? Anasema Farao atatoka kwenda wapi? Majini.
Mm.
Akishatoka kwenda kwenye maji, simama karibu na ufuo wa mto ili uonane naye. Anampa maelekezo.
Mm. Mm.
Alafu anamwambia ile fimbo iliyogeuzwa kuwa nyoka utaichukua mkononi mwako.
Mm.
Maanake ile haikuwa nini? Haikuwa fimbo.
Kwa fimbo. Mm.
Kile kilikuwa kiumbe.
Mm.
Unaelewa eh?
Mm.
Ehe, unanielewa?
Mm.
Ehe. Kuna baba yetu mmoja hapa Tanzania.
Mm.
Uwaga ana tabia ya kusema na kuamshia dude.
Mm.
Sasa hilo dude ambalo waga naliamsha nilijoka linaitwaga Leviathan.
Mm.
Unaelewa? Sasa watu wengi wakisoma kwenye Biblia habari za Leviathan wanajua upande mmoja.
Mm. Mm.
Nikianza kuongea huko sitamaliza.
Mm.
Ngoja niweke stop kwanza, twende kwenye neno.
Mhm.
Anasema iliyogeuzwa kuwa nyoka utaichukua mkononi mwako. Ehe, Bwana akasemaje?
Bwana asema, katika jambo hili utanijua ya kuwa mimi ndimi Bwana.
Yes.
Tazama, nitayapiga haya maji yaliyo mtoni kwa fimbo hii nilionayo mkononi mwangu, nayo yatageuzwa kuwa damu.
Kwa hiyo kitu cha kwanza ambacho Mungu anaanza kukifanya, anaenda kwenye maji.
Mm. Mm. Mm.
Unaelewa?
Mm.
Anamwambia Musa anaanza na nini? Na maji.
Na maji. Mm.
Na haya maji utayapiga kwa fimbo.
Mm.
Fimbo ni authority aliyokuwa amepewa Musa.
Mm.
Fimbo ilikuwa ni sauti ambayo Musa alikuwa amefanya nini?
Mm. Amepewa.
Amepewa. That was not a normal fimbo. Ndio maana alipoidondosha chini iligeuka ikawa nini? Nyoka.
Nyoka. Mm.
Unaelewa? Sasa najitahidi nisiende huko kwa sababu hatutamaliza kitu ambacho Mungu anataka. Ehe.
Mm-hmm. Bwana akamwambia Musa, mwambie Haruni, shika fimbo yako, kaunyoshe mkono wako juu ya maji ya Misri, juu ya mito yao, juu ya vijito vyao, na juu ya maziwa ya maji yao, na juu ya visima vyao vyote vya maji, ili yageuke kuwa damu.
Ehe. Ili.
Nako kutakuwa na damu katika nchi yote ya Misri, katika vyombo vya mti na katika vyombo vya jiwe. Musa na Haruni wakafanya hivyo kama Bwana alivyowaambia. Naye akainua ile fimbo na kuyapiga maji yaliyokuwa mtoni mbele ya Farao, mbele ya watumishi wake, na hayo maji yote yalikuwa katika mto yakageuka kuwa damu. Hao samaki waliokuwa mtoni nao wakafa, na ule mto ukatoa uvundo, Wamisri wasipate kunywa maji ya mtoni, na ile damu ilikuwa katika nchi yote ya Misri.
Wakafa. Unamwona Mungu anaingia mahali.
Mm. Mm.
Eh? Sasa leo kuna kitu nitasema na watu.
Mm. Mm.
Kwa sababu kumekuwa na so many preachings kuhusu maji, mafuta, sijui nini, sijui nini.
Mm. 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 Mm.
Sasa kuna vitu vingine watu waga wanabishania ushabiki.
Mm.
Unanielewa?
Mm.
Kuna vitu ambavyo ukielewa neno utaachana na ufunuo wa mtu, utabaki kwenye ufunuo wako.
Mm.
You get what I'm saying?
Amen, mama.
Sasa Mungu anamtuma Musa na target ya Mungu ya kwanza anaenda kwenye maji.
Mm. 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 Mm.
Ndio kitu cha kwanza anakifanya anapoanza mapigo.
Mm.
Eh? Anaenda kwenye nini? Kwenye maji.
Maji.
Anapofika anatoa maagizo ya kwamba nyanyua fimbo, sawa?
Mm. Mm. Mm.
Ukinyanyua fimbo piga juu ya nini?
Ya maji.
Ya maji yaliyoko nini kwenye Misri, juu ya mito, vijito, maziwa, yani chochote kilichokuwa kinahusiana na maji, piga.
Mm. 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 Na maji. Mm. Mm.
Yageuke kuwa nini? Damu.
Damu. Mm.
Unajua when God is doing something, hafanyaji kitu bahati mbaya.
Mm. Mm.
When God is doing something, hafanyi kwa sababu anajisikia kufanya. Mungu sio kama mwanadamu. Ndio maana hata kwenye kuumba alianza specifically hapo mwanzo.
Mm. Mm.
Aliumba mbingu, Na nchi. Baadaye kwenye nchi akaweka mbingu na nchi, akayatenga maji. Kwa hiyo unagundua kwenye vitu vyake ana vitu ambavyo huwa anavipa priority. Sasa kwa nini maji? Kwa nini anaanza kwenye maji? Eh? Neno la Mungu linasema nchi nzima ya Misri ilisikia ile harufu. Nchi nzima ya Misri damu ilivunda kwa sababu yale maji yaligeuka kuwa nini? Kuwa damu. Mungu anapoenda kugusa maji, neno la Mungu linasema sauti ya Bwana hii juu ya maji mengi.
Amen.
Unaelewa? Sauti ya Bwana hii juu ya maji mengi. Manake ngoja nikupe mfano ambao watu wengi waga waelewi. Kwa nini nguvu za giza zinakaa sana kwenye maji? Kwa nini majini mahaba yanakaa kwenye maji? Kwa nini mtu anaota yuko baharini? Kwa nini mtu akiwa na mawazo anaenda baharini? Kwa nini siku za sikukuu watu wengi wanazamishwa baharini? Unanielewa? Kwa nini watu wengi anasema nilikuwa nina mawazo sana, but when I went to the beach yale mawazo yamefanyaje? Yamepotea, nimepata mawazo mengine. Kwa sababu juu ya maji kuna vitu. Unaelewa? Juu ya maji kuna sauti. Na sauti huwa inatoka inaelekea wale wanaoisikia ile nini? Ile sauti. Ndio maana mtu anasema nikisikia mawimbi ya bahari nakuwa very calm. Yaani napenda that sound. Ndio maana wazungu wanaendaga wanasema nataka ocean view. Unajua? Wao wanaona vile vitu physical. Maji yoyote unayoyaona yanaonesha uhalisia wa maisha ya mwanadamu. Unaelewa? Ndio maana kwenye Mungu kuanza na jambo ilikuwa lazima aanze na maji. Unaelewa? Sasa watu wote wa Misri, utanielewa vizuri mwanangu na kila unayenisikiliza. Watu wote wa Misri wanapigwa kwenye eneo la kwanza la maji. Maji ndo yanaleta uhai. Maji ndo yanafanya vitu vistawi. Maji ndo alikuwa na samaki ndani ili wale. Maji ndo watu walikuwa wanaoga. Kwa nini cha kwanza anachafua hicho? Manake Mungu alikuwa anaingia ndani ya mipaka yao kwenye kila eneo lao. Mungu anaposema anza kupiga maji, hakuna nyumba isiyo na maji.
Kabisa.
Unaelewa? Niliwaambia watu nikawaambia kuna vitu viwili ambavyo vinasambaa dunia nzima kwa haraka, maji na hewa. Hamna mtu asiyevuta hewa. Corona ilikuwa China, in no time hewa ili travel, ilifika. Ndio maana utaona mapigo mengine mbele. Kwa mfano siku ambayo Mungu alikuwa anaambia kuhusu chawa, alimwambia chukua mavumbi yarushe juu kwenye hewa. Ile hewa ilisambaza chawa kote. Unaelewa? Sasa kuna hizo mysteries zipo. Sasa unamuona Mungu cha kwanza anaanza kusema kwa habari ya maji. Nani kwenye nyumba yake anavyoongea naye sasa hivi hana maji?
Hamna mama.
Hakuna mtu ambaye hana maji. Maana laana ikitamkwa kwenye maji umekwisha. Na baraka ikitamkwa kwenye maji umefaulu.
Amen.
Sasa people kept on saying anatumia maji, anatumia mafuta, anatumia hichi. Ule ni ufunuo ambao Mungu amempa huyo mtu, unaelewa? Siko hapa kutetea jina, ndio maana sisemi jina. Lakini usibishanie kitu ambacho Mungu alikitumia, unaelewa? Usibishanie mate ambayo Yesu aliyatema akampaka nayo mtu. Yale mate yalikuwa ni nini? Ni maji yaliyoko kwenye mdomo. Saliva ina consist maji. Watu walikaa kwenye pool of Bethesda, wanasubiri kuingia kwenye kisima cha nini? Cha maji. Unaelewa? Sasa usibishane kwa sababu umesikia ni kitu kibaya, lakini angalia neno la Mungu. Mungu aliwahi kufanya hicho anachokisema mtu anakifanya. Unanielewa mwanangu? Sasa Yesu anatoa maagizo ambaye alikuwa ndani ya Mungu by that time. Anasema ya kwamba maji yapite, nendeni pigeni hapo. Maana yake ni nini? Kwenye kambi ya adui atakapogusa tu maji, kama alikuwa ni adui anapigwa pale pale.
Amen. Amen. Amen.
Unanielewa? Kwa nini maji yaligeuka kuwa damu ya Yesu? Kwa nini maji yaligeuzwa kuwa damu? Ile ilikuwa sio damu ya mnyama, huoni mnyama akiwa amechinjwa. Unaelewa? Ile ilikuwa ni damu ya mwanakondoo mwenyewe. Ndio maana kwa kupewa ile fimbo Musa alipopiga kile kitu kikatokea. Manake kwenye kambi ya adui nini kinatokea? Kile walichozoea kukitumia kila siku kikawasaidia, kitageuka kuwa laana kwao. Ndio maana neno la Mungu linasema ukiendelea kusoma, ile damu ilikuwa kwenye nchi yote ya Misri, ikawalazimu watu wa Misri wachimbe pembeni kidonyo ili ndo wanywe maji. Kwa sababu vyanzo vyote vilikufa. Manake usiku wa leo kwenye kambi ya adui vyanzo vyote vinaondoka.
Amen.
Unanielewa? Yoyote atakayetempa na maji. Hivi unaelewa ninachosema? Ndio maana jina la Yesu litakaa pale juu. Kuna watakao harisha. Unaelewa? Kuna watakao babuka sura. Usishangae kumuona jirani yako kesho asubuhi ameamka. Hey. Kwa sababu leo tunaamuru maji yakafanye kazi inayotakiwa kufanyaje kufanywa. Kwa nini wa enjoy wakati wenyewe walituletea shida?
Unanielewa? Hilo lilikuwa ni baa ngapi?
Mm.
La kwanza.
Kwa maana basi mama anaelewa, kwa sababu nakumbuka kipindi ambacho nilikuwa napata shida sana kwenye kumsikia Mungu.
Yes.
Ilikuwa kila nikifika bafuni nikifungua bomba la mvua, anasema na mimi kwenye maji.
Anasema na wewe kwa sababu sauti ya Bwana iko kwenye maji.
Okay, nikawa nasikia sana kuliko kawaida.
Yes.
Mm.
Kuna mtu mwingine alikuwa asikii Mungu, akachukua maji akaweka kwenye bakuli.
Mm.
Akaanza kuomba.
Mm.
Akati anaomba, unajua mtu anaweza akasema wewe unafanya uchawi, lakini sio uchawi.
Mm. Mm.
Unaelewa?
Mm.
Neno la Mungu liko very clear, sauti ya Bwana hii juu ya maji mengi, kwa tafuta maji mengi.
Mm. Mm. Mm.
Ndio maana watu wengine wanaenda kuomba bichi, kuna sababu.
Mm.
Neno la Mungu linaposema katika mlima wa Bwana itapatikana, manake kule mlimani kuna sauti ipo.
Mm. Mm. Mm.
Ukifika kwenye mlima kuna majibu yanayotokea kwenye nini?
Kwenye mlima.
Mlima.
Mm.
Ukifika kwenye maji kuna majibu yanayotokea kwenye nini?
Kwenye maji.
Kwenye maji. Roho Mtakatifu anakaa juu ya hicho kitu, anasema na wewe juu ya hicho kitu.
Mm. Mm.
Ndio maana watu wengine leo usiku nitakapoomba, chukua maji yako, weka haya maombi, kunywa.
Mm. Mm.
Ulichokuwa unaumwa unapona.
Amen.
Unaelewa? Ulichokuwa unapata nacho shida unafanya nini?
Mm.
Unapona.
Unapona. Mm.
Kwa sababu maji yanapobarikiwa yanageuka, yanakuwa na nguvu za Mungu.
Amen.
Unaona huyu ametamka laana juu ya maji, maanake pia laana, maji yanaweza kubeba nini? Laana.
Laana.
Sasa kwenye kambi ya adui kuna laana leo inaenda.
Mm.
Hakuna adui asiyekunywa maji, hakuna adui asiyetumia maji.
Mm.
Kwa chochote walichokifanya kwenye maisha yako, as long as anagusa chupa ya maji leo, they are going down.
Mm. Amen. Amen.
Unaelewa? Ndio maana mtu anasema ghafla amekufa ghafla.
Mm.
Hakuna kifo cha ghafla.
Mm. Vitu vifo vyote.
Vifo vyote vinapangwa. Mtu anaweza akasema nimeshangaa nimekunywa maji amenikaba.
Mm.
Kwa sababu gani? Zile nguvu za giza alizokuwa anazituma kwako zinarudi wapi? Kwake. Hiyo ni back to sender. Sasa zinaporudi kwake, neno la Mungu nasema Yesu akawaambia mapepo yaingie ndani ya nguruwe.
Amen. Mm.
Manake mtu angeweza kwenda kuangalia wale nguruwe kama hakuwa amemuona Yesu akiwa anaamuru, angesema wamekufa ghafla.
Anasema wamekufa ghafla.
Sio ghafla ile.
Mm. Mm.
Ndio maana nikasema kitasikika kilio kikuu, sio kidogo.
Mm. Amen.
Yoyote ambaye ni adui yako na atashika maji leo, kaisha. Mungu lazima ajilipizie kisasi. Kwenye nyumba yoyote ambapo kuna mabomba yanayotoa maji na adui alikuwemo humo ndani na alikutesa na ana vitu vyako. Kumbuka tuko kwenye process ya kumalizia kuchukua na nini na vitu vyetu.
Mm. Vyetu. Mm. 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 Mm.
Hicho ni kitu cha kwanza ambacho namuona Mungu anafanyeje, anakifanya.
Anafanya. Mm.
Sasa mimi sijatoa haya maneno mdomoni.
Mm. Mm. Mm.
Unaona, yeye mwenyewe unamuona anaamuru. Haya maneno nimeyatoa kwenye neno la nani?
Kwenye neno la Mungu.
Neno la Mungu.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa ukitoka kitu cha kwanza, nataka nisogee mbele maanake hatutamaliza.
Mm. Mm.
Anakuja kwenye baa la pili, eh?
Mm.
Unaona kwanza baada ya haya maji Farao alichanganyikiwa sana.
Mm.
Lakini neno la Mungu nasema akakaza moyo wake.
Mm.
Lakini Mungu kwa jinsi atakavyoenda kupiga habari zitakufikia.
Amen.
Kuna wengine, nikusimulia ushuhuda mmoja.
Mm.
Kuna apostle mwingine anaitwa Duncan Williams.
Mm. Mm.
Duncan Williams alikuwa ametumwa, ameitwa na mama mwingine ambaye ni minister.
Mm.
Ukifuatilia story nafikiri YouTube unaweza ukaikuta, anaitwa Paula White.
Mm.
Amealikwa Marekani.
Mm.
Paula White akanotice kitu kwamba kila anapoenda Apostle Duncan akienda kuhubiri, mabomba yanapasuka yote kwenye stadium nyuma.
Mm. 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 Mm.
Yaani kunakuwa na kasheshe kwenye eneo la maji.
Mm.
Unaona?
Mm.
Mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu kabla hajamuita akamwambia, my friend, we have to talk.
Mm.
Kila ninapotangaza unakuja, kuna kitu kinatokea, sisi wenzako wote huko hatufanye nini? Hatuelewi.
Mm.
Akamuuliza ni nini? Akamwambia mabomba yanapasuka. Yaani kunakuwa na chaos kwenye eneo la maji.
Mm. Mm.
Akamwambia hizo ni marine spirit ambazo zimekaa kwenye nini?
Mm.
Kwenye maji.
Kwenye maji zinatafuta pa kutoka.
Kwa zinajua nikija zinatafuta pa kutoka zikimbie. Sasa ndio mabomba yanafanya nini?
Mm.
Yanapasuka.
Yanapasuka.
Kuna mtu alikuwa anaomba huku kwenye ibada zetu, meza ikakatika katikati.
Mm. Mm.
Unaelewa? Akawa haelewi hichi ni kitu gani mama?
Mm. Mm.
Kwa nini meza ghafla imefanyaje? Imepasuka, mimi sijagusa meza yangu.
Imekata.
Meza yake ilimuuma kweli. Mwingine tiles zikapasuka.
Mm.
Nguvu za giza zikiwa kwenye kitu kitaondoka.
Mm.
Ni bora meza ipasuke upone, unanielewa, kuliko meza iwe nzima shetani akae kwenye meza.
Amen. Mm. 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 Mm.
Sasa ninaposema maji, manake mtu yoyote ulikuwa unasumbuliwa na majini mahaba, leo majini mahaba bye bye.
Mm. Amen. Amen.
Marine spirit zote, maimuna, majini makata,
Mm. Mm.
manguvu ya giza, yale ambayo yanavaga macrown, yale ambayo yanakupeleka kule chini, sijui umekuwa queen wa wapi, sijui umekuwa mke wa mfalme, sijui umekuwa mke wa nani, mambo yote ya maji maji, yote yanayohusiana na maji maji.
Mm. Mm. Makwini sijui. Mm. Mm. Mm.
Na hata kama kwenye mwili wako una shida ya maji, leo kila kitu kitakaa sawa.
Mm. Mm. Amen. Amen.
Unanielewa? Kuna watu wengine ambao ni wanawake wana shida ya kupata Mucus.
Amen. Mm.
Unaelewa? Hiyo shida inaondoka.
Mm. Mm.
Kuna watu wengine ambao ni diabetic, kinywa kinakauka, unasikia kiu masaa yote, manake hali yako ya kinywa itakaa nini?
Mm. Mm.
Itakaa sawa.
Sawa. Amen.
Kuna watu wengine ambao wana matatizo ya kansa kwenye mdomo, kansa kwenye mfumo, hivyo vitu vyote, chochote kinachohusiana na maji kinaondoka.
Mm. Mm.
Kama we ni mkulima leo utafurahi, kwa sababu maji utakayoyatumia kuanzia leo hayatakuwa maji yenye laana tena.
Amen. Mm. Mm. Amen.
Shetani aliyepita kwenye maji anaondolewa na anarudi kule alikotoka.
Amen. Amen. Amen.
Kwa hiyo usishangae kumekucha asubuhi, jirani anakuambia bomba langu limepasuka, muangalie usoni.
Amen. Mm. Mm.
Imekuwaje?
Mm. Mm.
Unaona? Mtu mwingine anakuambia haelewi, ameshangaa nyumba ina mafuriko, ameingia kwenye nyumba.
Mm.
Kuna vitu vya ajabu sana vitatokea kwenye hizi siku tatu.
Amen. Amen.
Lakini unaona Mungu alipomaliza swala la maji, anaenda kwenye kitu kingine cha pili.
Mm. Mm.
Anasemaje? Baa la pili ilikuwa ni lipi? Yo kamande breso takai.
Na huo mto utafurika vyura.
Tuanzie kusoma Kutoka 8 mstari wa pili.
Mm. Mm. Tena kama ukikataa kuwapa ruhusa, tazama nitaipiga mipaka yako yote kwa kuleta vyura.
Anapiga nini?
Mipaka, mipaka, mipaka.
Anapiga nini? Anapiga nini? Kwa hiyo maanake kwenye ulimwengu wa roho, unapoona chura mahali popote, huyo chura amekuja kupiga mpaka wako.
Mm. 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 Mm.
Amekuja kukuingilia.
Mm.
Unanielewa?
Mm.
Hajaja kwa sababu tu ni kiumbe. Kama anatumiwa na waganga.
Mm.
Unaelewa watu wangu wanahangaika kwa kukosa nini? Sio maombi.
Maarifa. Mm.
Hivi ninavyoongea kuna watu ambao wana mavyura nyumbani kwao, halafu wana ugomvi wa ardhi hakuna mfano.
Kabisa. Mm.
Wana ugomvi wa watu kuingilia privacy zao hakuna mfano.
Mm.
Wana ugomvi wa kutengenezewa skendo, kwa sababu neno la Mungu linasema alipofikiria kupiga mipaka, kumbuka ameingia kwenye maji.
Mm.
Kwa hiyo ameshaingia kwenye mji.
Mm. Mm.
Anaposema nataka nipige mipaka, maanake pia anamuondolea ulinzi huyu mtu, anatuma chura.
Mm. Mm.
Maanake ndani ya chura kuna uwezo wa kupiga mipaka ya mtu.
Mm. Mm.
Unaelewa? Maanake chura hakuumbwa tu, watu waga hawaelewi.
Mm.
Sasa Mungu alimuumba mende wa nini? Utajua leo kwa nini mende aliumbwa.
Mm. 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 Mm.
Unanielewa? Siku moja zamani sana bebe, tukiwa tuko ukiwa shule.
Amen. Mm. Tena nilikuwa nataka nikuulize mama, ilikuwa kila nikienda sehemu lazima vyura watakuwepo.
Ehe. Yes.
Kila nikikaa sehemu lazima vyura watatokea.
Na pia uchura walikuwa inategemea wanakuja kwa sababu gani.
Yes. Mm.
Scenario moja nayoikumbuka, ulikuwa unapita kwenye kipindi kigumu ukiwa mtoto sana, ambapo kipindi kile maaskofu alikuinukia wakasema wewe unaumwa kwa sababu ulikuwa umegundua mambo yao ya kichawi.
Mm. Sana sana mama, nakumbuka. Yes, nakumbuka.
Of course walikuja wakafukuzwa wote baadaye ovyo ovyo.
Nakumbuka. Mm. Mm, mm.
Ule usiku unakumbuka alitokea chura.
Chura nakumbuka mama, nikataka akaniambia chura alikuwa ametokea, nilikuwa nimefungiwa mama, nakumbuka.
Akasemaje? Yes, umefungiwa kwenye chumba, nije nikufungulie.
Akaniambia mimi nimetumwa nije nikufungue. Kwa hiyo akaniambia nipande mgongoni mwake.
Sasa
Yes mama.
unaelewa.
Mm.
Sasa manake uchura alikuja kutoa mipaka aliyoichora. Unanielewa? Sasa ndio maana anasema nitaipiga mipaka yote.
Mm. Mm.
Hutegemei chura ana value kiasi hicho kwenye nyumba ya mtu.
Okay.
Kwa hiyo manake adui akitaka kuvuruge kwenye mipaka anakutumia chura.
Mm. Nakumbuka mpaka nikakuuliza ndio kitu gani, mbona sijaelewa.
Yes, yes, yes.
Mm.
Sasa unaona anaingia kwenye baa la pili na Mungu anatumia nini?
Mm. Mm.
Chura.
Chura.
Sasa kwenye kambi ya adui watatokea vyura, watawavuruga.
Mm.
Na kama kwako shetani alikuwa amemficha chura, utamuona.
Mm, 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 mm.
Wewe unakumbuka tulivyoua vyura kwenye ofisi yetu ile ya zamani?
Eh, sana yule mpaka chura akatokea, afu hawezi kutembea.
Unakumbuka? Ana rangi ya ajabu. Hawezi kutembea. Watu wengi wanatuma hizo shuhuda. Sasa sina muda wa kukuelezea nini kimepigwa.
Mm, mm,
Ndio maana mtu anasema baada ya chura kufa nashangaa na ukaribu na mume wangu.
mm,
Baada ya kwa sababu amekuja kuondoa nini? Mipaka, anapiga kwenye mipaka.
mm, mm, mm.
Mtu somee Mungu anachomuelekeza.
Anasema na huo mto utafurika vyura, nao watakwea juu na kuingia ndani ya nyumba yako na ndani ya chumba chako cha kulala na juu ya kitanda chako na ndani ya vyumba vya watumishi wako na juu ya watu wako na ndani ya meko yako.
Kila mahali manake. Unaona ambapo God was very specific.
Yes, ana mention kitu kimoja kimoja, na ndani ya vyombo vyako vya kutandikia unga, vya kukandia unga.
Kila kimoja kimoja. Vya kukandia.
Kisha hao vyura watakwea juu yako wewe na juu ya watu wako na juu ya watumishi wako wote. Basi Haruni akanyosha mkono wake juu ya maji, ya maji, ya maji, ya maji
Juu ya nini? Juu ya nini? Juu ya nini? Manake maji yakaanza kutoa silaha zake.
yote ya Misri, na hao vyura wakakwea juu ya maji, ya maji.
Manake walikuwa ndani ya nini? Walikuwa ndani ya nini? Ninapokuambia adui yako kama ana maji nyumbani kwake amekwisha. Manake hawa vyura hawatatafuta pa kutokea.
Mm.
Na wanaweza wasitokee physical, lakini itatokea vurugu ya hatari.
Mm.
Ndio maana kama kwako kuna uchawi utaona vyura wanatoka.
Mm. Mm. Mm.
Unaelewa? Na hivi ninavyoongea wengine ndio wanaelewa kwa nini ile chura likubwa lilikuwa linakaa bafuni na nikawa nadondoka, au nikiingia bafuni napata shida, kwa sababu lilitumwa lije likuvurugie mipaka.
Mm. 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 Mm.
Unaelewa? Kwa sababu alikuwa kila mahali, chooni, bafuni, kwenye meko, kwenye chombo chako cha kukandia unga, alijua kuwamwaga kitandani, wapi wapi.
Kabisa, kitandani, chumbani, wapi wapi. Okay.
Unanielewa? Sasa yeye anasemaje?
Anasema ndipo Farao akawaita Musa na Haruni na kuwaambia, muombeni Bwana ili awaondoe vyura hawa kwangu mimi na kwa watu wangu, nami nitawapa watu ruhusa waende zao ili wamtolee Bwana dhabihu.
Ndipo Farao ehe, Alianza kukoma.
Ilikuwa chaos.
Ilikuwa ni chaos. Ndio maana nikasema hizi siku tatu itakuwa ni kasheshe.
Amen.
Nakwambia utashangaa watu wanarukaruka wanasema vyura wanawapanda. Lakini jeshi la Bwana kuanzia vumbi.
Yes. Ramashanda yakata.
Unanielewa? Yaani tunaposema tunamaanisha kweli kweli. Sasa unaweza ukaelewa package Mungu alionipa kwenye mkesha. Naomba niseme mimi mwenyewe nina vitu vyangu vya kusukuma mkeshani. Mimi mwenyewe kwenye hata napanda, my friends. Hiyo ibada ya wasichana.
Yaani mama mpaka nasikia kusisimka.
Ehe.
Nawaza kama Bwana alishai kututumia namna hii miaka 100.
Yes. Sembuse leo.
Sembuse leo.
Unaelewa sasa ninachosema? Ndio maana ulikuwa uelewi kuna sehemu ukienda kuna vitu vinakupa alert, lakini kwa sababu tumezoea sana uchawi, tunawaza ule ni uchawi.
Yes.
Wo, Yesu kwenye Agano Jipya alitembea na chura wapi? Yesu alitumia mate. Unaelewa? Wewe ulitumia nini?
Kabisa.
Kuna vitu alitumia. Unaelewa? Sasa watu sisemi mimi siko kwenye kutumia vitu, sijapewa hayo maono. Lakini Mungu anaponipa specific instructions na ruka nazo. Unanielewa? Sasa unaona anasema weka, nyosha mkono kwenye yale maji. Maanake tunarudi kwenye nini?
Kwenye maji.
Maji.
Manake maji ndio yatabeba vyura watawapitisha.
Yanao vyura ndani. Wale vyura wamenyamaza, wanasubiri kupewa direction.
Kwa hiyo mama, manake maadui wote watakapofungua maji wataanza kutiririka vyura.
Wataanza kutiririka vyura.
Okay.
Unaelewa? Sasa vyura wanaweza wakatokea physical au wakatokea kwenye ulimwengu wa roho, lakini wao kama ambavyo wanatuleteaga ndoto za kishenzi, na sisi tutawapelekea ndoto za kijinga.
Amen.
Wataota vyombo vyao vinachura, wataota wanadonolewa na vyura, wataota wanadonolewa kwenye migongo mpaka kwenye sehemu zao za siri ambazo usiku wanakuja kutaka kubaka wanangu.
Watasukumwa kwenye mipaka yetu.
Watasukumwa kwenye mipaka yetu, watatoka nje.
Amen.
Hiyo kazi ya chura ni kukutoa.
Amen.
Wewe unaweza kukaa na chura sehemu moja?
Huwezi.
Huwezi. Maanake watakutoa kwenye mipaka yako. Wana wa Israeli waliteseka. Tena hapa anasema hadi jikoni kwako, hadi kitandani kwako. Kwa hiyo watu watashangaa ya kwamba baada ya haya maombi kuna viumbe vinakimbia kwenye nyumba zao.
Au kiumbe anamwambia mimi nimetumwa nije nikusaidie.
Anamwambia mimi nimetumwa nije nikusaidie. Kwa kama una nguvu za giza nyumbani ambazo zenyewe zilijigeuza kuwa chura, zinakaa humo ndani, usiku wa leo hazitakaa tena.
Amen.
Unaelewa? Humuoni Haruni akiomba, unaona Haruni akinyosha, akisema na Mungu anatoa maelekezo.
Amen.
Unanielewa? Kwa chochote ambacho kilikuwa ni kiumbe ndani kwako leo, kama manake kuna adui wa aina mbili, adui aliyewekeza kwako na adui aliyewekeza kwake.
Amen.
Alafu kuna kitu kinaitwa control room. Unaelewa? Kwenye control room anakaa mtu ambaye ndo anatuma yule chura sasa aje aangalie. Anatuma sasa yule kunguru aje nyumbani kwako aangalie. Wakigundua umekaribia kufanikiwa tu, mwanao anaanza kumwa degedege. Unaelewa? Wewe unashangaa uelewi. Mbona nimesali? No, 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 no. Monitoring spirit inayoitwa chura imepiga mipaka yako. Sasa unaelewa ninachosema? Ndio maana yule chura akaja akakwambia panda mgongoni nikutoe.
Toe, yes.
Sasa kikawaida tungekemea kwa jina la Yesu, wewe chura ni nguvu za giza. No, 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 no. Aliyeumba kila kitu ni Mungu, sio shetani.
Yeah.
I hope somebody is getting what I'm saying.
Amen. Ndio maana neno la Bwana anasema dunia na vyote ni mali yake.
Vyote hadi bangi ya kwake. Unaelewa? Lakini shetani alifanyaje?
Ali.
Aliiba hivyo vitu vyote. Ndio maana alipambana. Sasa unaelewa kwa nini bustanini alipambana sana? Unaelewa? Alipambana sana. Nikasema nikianza kuelezea kwa nini kitu cha kwanza Mungu anachoanza nacho ni nyoka, kwa sababu nyoka has always been the first deception. Ndio maana kwenye bustani aliapia shetani kama nani? Kama nyoka.
Kama nyoka.
Ndio maana wana wa Israeli walipokuwa wanaumwa, Mungu alitokea kama nyoka wa nini? Wa shaba, akajisimamisha pale juu.
Shaba.
Manake ni kitu kina maana sana. Mungu anipe neema siku nielezee. Sio kila nyoka unayemuona yuko upande wa shetani.
Amen mama.
Ndio maana Musa alipodondosha fimbo aliwameza wale nyoka wengine. Wewe unakumbuka mama siku moja alileta zawadi ya kuku pale nyumbani. Kuku akasema mamake apewe yule kuku amle. Yule kuku si hatukumfanyeje?
Hatukumla.
Tulimkuta siku anadonoa nini? Nyoka.
Anadonoa nyoka.
Manake alikaa mpaka alipodonoa nyoka. Tena kumbuka yule kuku alikuja akapotea. Unakumbuka siku moja tukaambiwa kuku ameondoka, amefanyeje?
Amepotea.
Amepotea, hatukumla. Na yule kuku alikuwa birthday ya mwanangu. Sasa kuku alikuwa ni nani na nyoka alikuwa ni nani? Nyoka alikuwa ni adui na kuku alikuwa ametumwa. Sasa wewe utashangaa Kwamba mpaka kuku, my friend, mpaka mende.
Mm. Mm. Mm.
Ndio maana maisha yanakuwa magumu kwa sababu vitu vingi vimesimama kinyume na nani? Na wewe.
Na wewe.
Neno la Mungu linasema mpaka viumbe vinasubiri kufunuliwa kwa wana wa Mungu.
Mm.
Wewe unakumbuka kipindi kile Mungu anatuambia bata amekuja kuwasemea mwalishi.
Mm. Yes, nakumbuka mama.
Unakumbuka? Sasa bata ana uwezo wa kwenda kushtaki kwa Mungu.
Mm.
Kama hujui wewe utafikiri huu ni utani.
Mm. Mm.
Walienda kumwambia Mungu sisi hatumpendi Melebi.
Hatupi chakula.
Melebi hatupi chakula.
Mm.
Mungu akaja kutuambia kwa nini? Na tulipowapa hawakuchanwa, kila kitu kikaanza kwenda sawa.
Kila wala kilichokasa sawa kabisa. Mm.
Imagine hadi wanyama wana access na Mungu.
Mm. Mm.
Saa nyingine utasema mimi nalea wanyama wangu wanakufa, huwatunzi vizuri kwa sababu unawadharau. Unafikiri wako kwa ajili ya kuliwa tu.
Mm. Mm.
No, those are mysteries.
Mm.
Sio lazima uwe na German Shepherd.
Mm. Mm.
Unaweza ukawa unafuga kuku tu na ukashangaa unalindwa miaka yote, wanakula wadudu wabaya.
Mm. Mwingine mama anafuga kuku, kumbe ndo nyumba yake ya kuishi.
Yes. Yes.
Uuze kuku upate pesa, ujenge.
Upate pesa. Yes.
Mwingine unafuga mnyama ni ada.
Sasa wewe kuku sio divine helper.
Yes, ni divine helpers, ni ada hizo, ni maziwa ya mtoto.
Sio ada hiyo. Sio maziwa ya mtoto hayo. Lakini unadharau hicho kitu nakiona ni cha kijinga.
Mm. Mm, mm, mm.
That thing will never prosper.
Mm.
Sasa baa la pili unamuona Mungu anachokifanya.
Mm, mm.
Na hii alikuwa anapiga nini? Mipaka.
Mm, yeah.
Anamuondolea ulinzi, anamkomesha, anamnyoosha.
Mm, mm, mm,
Kwa hiyo leo utashangaa mivyura yote nyumbani kwako kwanza itapotea ghafla baada ya haya maombi.
mm. Amen.
Na kwenye kambi ya adui kutakuwa na mseleleko kule.
Amen.
Nakwambia atatokea mambo watu hawataamini.
Mm, mm.
Twende kwenye baa la tatu.
Amen. Mm-hmm.
Kwenye baa la tatu anasema linatoka kwenye ardhi. Tulijifunza kuhusu mavumbi.
Mm, mm, mm,
Mungu alituesema kwamba akachukua mavumbi akayapulizia kwa mtu ikawa nafsi nini?
mm, mm.
Hai.
Hai.
Sasa nataka uone kwenye vumbi kuna kitu gani kingine.
Mm-hmm. Bwana akamwambia Musa, mwambie Haruni, nyosha fimbo yako ukayapige mavumbi ya nchi, ili kwamba yawe chawa mm,
Ehe. Manake anyoshe fimbo juu, unaelewa, afu apige vumbi pu chini.
mm,
Manake lile vumbi lipande juu.
juu, ambalo hili livumbi ulituelezea ndo Bwana alitutengeneza sisi.
Yes. Sasa kuna kitu gani kingine ukiacha kile? Anasemaje?
Ili kwamba yawe chawa katika nchi yote ya Misri. Nao wakafanya. Haruni akanyosha mkono wake na fimbo yake na kuyapiga mavumbi ya nchi, nayo yakawa chawa juu ya wanadamu na juu ya wanyama. Mavumbi yote ya nchi yakawa ni kama chawa katika nchi yote ya Misri.
Nini kikafanyika?
Hao waganga nao wakafanya mfano wa hayo kwa uganga wao, ili kwamba walete chawa, lakini wasiweze, lakini wasiweze, lakini wasiweze.
Lakini manake show ilikuwa imeshakoa hapo.
Nako kulikuwa na chawa juu ya wanadamu na juu ya wanyama. Ndipo wale waganga wakamwambia Farao, jambo hili ni chanda cha Mungu.
Kwa nini?
Na moyo wake Farao ukawa mgumu asiwasikize, vile vile kama Bwana alivyonena.
Kama vile vile Bwana alivyonena. Unaona kitu tunaambiwa kwenye ardhi.
Maanake mpaka waganga wanagundua hapa.
Hichi ni chanda cha Mungu. Alafu maana yake michezo waganga wanaijua.
Mm.
Wanaweza kukutengenezea chawa tu.
Mm. Mm, mm.
Wewe ukashangaa unasema unaumwa ngozi. Kwani chunusi zinatoka wapi?
Mm. Mm.
Ni kwenye haya mavumbi, watu wanapandishiwa mavumbi usoni.
Mm, mm, mm.
Unaelewa? Mtu anachota vumbi anamrushia mwenzie, unaelewa?
Mm, mm.
Chawa sio necessary lazima uwaone physical. Chawa manake ni ngozi ambayo inakaa kwenye mwili wa mtu. Unaelewa? Watu wanaumwa makansa ya ngozi, lakini kabla hapo atakwambia niliota kuna mdudu anafanyeje?
Mm. Mm. Ananitambaa au amening'ata.
Ananitambaa au amening'ata.
Mm.
Unaona? Kumbe ni nini?
Ni chawa.
Ni chawa wa kiroho. Sasa unaona anasema uyapige mavumbi ya nchi ili kwamba yawe chawa katika nchi yote ya nini?
Mm. Ya Misri.
Ya Misri.
Mm.
Mavumbi yako kila mahali.
Mm.
Hakuna sehemu ambapo hakuna vumbi.
Mm.
Hata ukitoka nje umeweka pelvis, bado vumbi lipo.
Mm.
Ndio maana pamoja na pelvis ukiangalia dirisha lako baada ya siku mbili lazima ulifute kwa sababu lina vumbi. Mungu anajaribu kusema kitu gani?
Mm.
Safari anapoenda kupiga, anapiga kwenye kila mahali. Huyo mtu lazima afikiwe.
Amen. Amen.
Unanielewa?
Amen.
Anasema hao waganga nao wakafanya mfano wa hayo kwa uganga wao.
Mm.
Waganga wana tabia kurusha malipizi. Safari malipizi hayatarushika.
Mm. Amen. Amen.
Unanielewa?
Mm.
Hayatawezekana.
Amen.
Sasa kwenye ardhi kuna nini? Manake kwenye ardhi kuna baraka, kwenye ardhi kuna pumzi, na kwenye ardhi kuna wadudu ambao mtu akiwajua.
Mm.
Ndio maana anasema mbingu ni nini? Ni mbingu za Bwana. Ardhi Mungu amewapa wanadamu. Sasa unaelewa mwanadamu akurushie chawa kwenye ulimwengu wa roho?
Mm. Mm. Umeisha.
Umekwisha.
Mm.
Wanawasha, watakutembea, hautafanikiwa.
Mm.
Ndio mtu anasema nahisi vitu vinanitembea nini mwilini, ni hawa wadudu sivioni.
Mm. Mwilini sivioni.
Mwingine anasema nawasikia ananitembea kichwani, yani mama mpaka akili yangu inataka kama kutoka, anajikuna, anaona machawa machawa machawa.
Mm. Mm. Mm.
Na kuna wengine wana phobia ya wadudu.
Mm.
Hizi zote zinatoka huku. Sasa usiku wa leo, kama hiyo shida ulikuwa nayo, au kuna vitu vidogo vidogo vingi vinakutambaa, au wewe ni mtu ambaye unashindwa kucontrol maisha yako, Maanake ni kwamba hao chawa walirushwa, na leo chawa wanafanya nini?
Amen. Mm. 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 Mm.
Wanarudi. Na kule chawa wanakorudi hawatakutana na ushindi wa aina yoyote, kwa sababu wale waliokutumia chawa wanapigwa.
Mm. Amen. Amen.
Unanielewa? Hii ndio siku yetu ya kwanza.
Mm. Amen.
Mungu atapita kwenye maji, atapita kwenye mipaka ya adui zetu, awavuruge, na atashughulika na ardhi zao.
Mm. Amen. Kabisa. Amen.
Mahali popote wanapopakanyaga patawatolea wao chawa.
Amen.
Magonjwa yote waliowatuma kwako yatarudi kwao kama hao chawa.
Amen. Amen. Amen.
Wengine ndio unaona masisimizi, utashangaa anapanda kutoka kwenye nyumba baada ya haya maombi.
Mm.
Wengine wataona chawa kweli, kunguni wale.
Mm. Mm.
Kunguni anakaa chini ya kitanda, chini. Kwa nini? Kwa sababu hawa vitu vinatoka kwenye ardhi.
Mm.
Viwadudu vingi ambavyo vina madhara vinatoka kwenye ardhi. Lakini hao wadudu walipokuwa wakitengenezwa, hawakutengenezwa wamtumikie shetani.
Mm.
Walitengenezwa ili Mungu anapotaka kuwatumia apate hiyo nafasi.
Mm.
Unanielewa? Sasa tunaposema haya maombi ya leo, hicho ndio kitu ambacho Mungu ameanza kukifanya.
Mm. Amen.
Kutatokea vurugu, halafu utapata taarifa, kwa sababu ilifikia hatua waganga walishindwa tena.
Mm.
They had to tell Pharaoh kwamba jamani, Farao, hichi ni chanda cha nani?
Mm.
Cha Mungu.
Cha Mungu.
Maana yake adui yako kama alifikiwa unatania kwenye mwaka mzima, safari atajua utanii.
Amen.
Ndio maana yule dada akapigiwa simu na mama yake, mwenzangu, huyu mama mchawi kapiga simu, mbona mnanikaanga? Maana yake ujumbe utafanya nini?
Mm.
Utafika.
Utafika. Mm.
Sasa popote ulipo, nataka ukae mkao wa kuomba.
Mm. Mm.
Tunaenda kutamka maneno, wala sio maombi ya muda mrefu.
Mm.
Tunaenda kutamka maneno juu ya kila kilichoko kwenye nyumba zetu.
Mm.
Adui yoyote aliyekuwa anatumia maji kukumaliza, walikukorogea yale makombe, wengine mtatapika, wengine mtaharisha, na wao kule watatapika na wataharisha.
Na watayarisha.
Kama waliwekeza kwako, hiyo shida inaondoka. Kama walikutoa kwenye mipaka, ugomvi wa ardhi wa mipaka, vyura ndo waga mashahidi.
Mm. Mm.
Ugomvi sijui umechukua mashamba yangu, vyura ndo waga wanatumwa kuwa mashahidi.
Mm.
Wewe uoni. Ndio maana unashangaa amenishindaje, lakini kwa sababu alituma vitu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo humo ndani kama una viumbe vyovyote vya kichawi na akiwemo chura, leo utamuona anakimbia.
Amen.
Kamata, piga, choma moto.
Amen. Mm.
Wengine ardhi, wangapi watu waga wanaamka wana mavumbi miguuni?
Mm. Mtu haelewi. Mbona nimelala safi tu?
Mavumbi. Mwingine anaota analimishwa.
Mm.
Ile yote ni kazi ya vumbi la kwenye ardhi.
Mm. Mm.
Sasa vitu vyote leo vinaisha.
Amen.
Na nimesema kwenye maji, kama una majini mahaba sijui nini. Kuna mtu ametoka kunitumia message mchana, niliona anasema ameota ndoto anazini na mbwa. Hiyo shida haitarudi tena.
Amen.
Hizo story hazitarudi tena.
Amen.
Ndio maana baada ya hapa tutakapofika kwenye siku ya kupita kwenye madhabahu pamoja na wasichana, tena nina request na nimemuomba Mungu na Mungu amenikubalia.
Mm. Mm. Mm.
Kuna vijana wa kiume wametuma message wanaomba kuja.
Mama sana.
Wapite tu, kwa sababu swala la mahusiano haliko upande mmoja, liko mpaka kwa vijana wa nini?
Mm. Kabisa. Wa kiume.
Wa kiume.
Mm.
Waje tu.
Wapite juu ya madhabahu.
Kama mnasikia na mna vijana wenu wa kiume wapitisheni, na kama wao wenyewe wanataka kuja wafanyeje, waje.
Mm.
Tutaweka hilo tangazo kila mahali ili Mungu na wenyewe afanye nini?
Waje. Mm. Na kuna mdada aliniambia anakuja na mchumba wake, anataka naye aje apite.
Awasaidie. Yes, apite tu.
Mm.
Na mwingine mwanangu amenitumia message, mama, mchumbangu analalamika kila siku unasema una watoto wa kike, mbona mimi nakujaga naye na yeye ni mtoto wako wa kiume?
Kwa inabidi uanze kuwataja.
Nianze kuwataja sasa. Unajua ni kwa sababu nimezoea sana kukaa na wanawake na wasahau, lakini hicho ni kitu ambacho Mungu anataka kukifanya sasa hivi.
Mm. Mm. Amen.
Sasa kama unafahamu ya kwamba una shida, majini mahaba, manini manini, nguvu za giza zitamanifest, zitaondoka. Lakini kwenye kambi ya adui kila maji wanaogusa kuanzia muda huu ninaoongea, they are in trouble.
Mm.
Kwa sababu yale maji tutageuza kwa damu ya Yesu.
Amen. Amen.
Na hiyo damu itasambaa kila upande, itasambaa ndani ya Tanzania, nje ya Tanzania.
Mm. Mm. Mm.
Mtu yoyote aliyekuwa kwenye control room akakufanyia mambo ya kichawi, akakufanyia mambo ya kishirikina, anapigwa yeye, watumishi wake, nyumba yake, mifugo yake, baiskeli yake, gari lake, enzi yake, vyumba vyake vya siri.
Amen. Mm. Mm. Amen. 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 Amen.
Maji yatasambadi kwenye vile vibuyu itayabeba, maji yatasambadi kwenye godoro lake italiloanisha, maji yatafumuka kila mahali kwenye nyumba.
Amen. Mm. Amen.
Na kama kuna vitu aliwekeza kwako, ninavifumua kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Mm. Mm.
Mungu, ninakushukuru kwa ajili ya wale malaika waliokuwa wanafanya kazi kipindi cha Musa.
Amen. Karamashanda yakata. Mm.
Rendo brahande kesha taya, reko brahinda kabredezo, reto mahanda rapateka dabaya, reto mandaka badede.
Rapashataya. Rimobo shanda yakataya. Zeribobo brashataya.
Ninaona Roho Mtakatifu ananipeleka kwenye bomba la uani ambalo Mmekuwa mkilitengeneza mara kwa mara na linaharibika, mnatengeneza linaharibika.
Mm. Mm. Mm.
Nguvu za giza ambazo mlikuwa mnapita kwenye hilo bomba, na amuru hilo bomba lipone kuanzia sasa, na hayo maji yatoke kuanzia sasa, katika jina la Yesu Kristo, in the mighty name of Jesus.
Amen. Amen.
Kila nguvu za giza ambazo mlikuwa mnapita hapo, ninakustopisha kuanzia leo, na ninatamka kwenye kambi ya adui, kwenye kambi ya adui, yawe ni maji ya bafuni, yawe ni maji ya bombani, yawe ni maji ya kwenye chupa, yawe ni maji ya baharini, popote unapoenda, na wewe umesimama kinyume na wana wa Mungu, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus.
Mm. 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 Rababa shataya. Rama mama mama shanda ya kataya.
Bahari inageuka kinyume na wewe, mito inageuka kinyume na wewe, maziwa yanageuka kinyume na wewe.
Repo shetaya manda. Jerebo bobo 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 sataya. Raba shanda ya kataya.
Yando bashanda kabade, natangaza hukumu juu yako, natangaza hukumu juu ya maji unayotumia.
Rebo bobo bobo shata kataya.
There shall be no life to you, there shall be no life to you, there shall be no life to you.
Karapanda ya kashataya. Katika jina la Yesu. Yende borobo bobo bobo shataya.
Ninaona maji akiwa yanatoka kama matope kwenye shamba la mtu, ninatengeneza hayo maji, ninayageuza na yanakuwa maji ya kawaida.
Rapapapa shataya. Mm. Amen. Amen.
Popote walipologa kwenye shamba, popote walipologa kwenye majini mahaba, yando brahande zeto kamaya, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus.
Amen. Mm. Mm, mm, mm. Rapapa shataya. Ramamamama shataya. Yende borobobobobo shataya.
Yando bradizo, asubuhi hayo maji hayatasimama upande wako, mchana, jioni, makombe yote uliokunywa, madawa yote ulionyweshwa, in the mighty name of Jesus, natamka yanatoka sasa hivi, yanatoka sasa hivi, yanatoka sasa hivi, yanatoka sasa hivi, right now, right now, right now.
Retaya baba baba shandaya. Rapapa. Amen. Amen. Mm. Mm. Katika jina la Yesu. Amen. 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 Amen.
Namuona mtoto mmoja mdogo akiwa amevimba kichwa kimejaa maji, ni kanda brahindo zendo brahaya.
Mm. Mm. Mm.
Na namuona mtoto mwingine, my God, huyu yuko hospitali ninavyoongea, umejaa tumbo, tumbo limejaa maji, rako na mande.
Mm. Mm.
Namuona mtu mwingine wamekwambia miguu yako imejaa maji, reto manda, ninatoboa kwenye huo mguu na hayo maji yanatoka sasa hivi, yanatoka sasa hivi, yanatoka sasa hivi, yanatoka sasa hivi, in the mighty name of Jesus.
Mm. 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 Amen. Mm.
Naona drip ya maji mtu akiwa ametundikiwa na amekuwa anaisha mara kwa mara, kumbe ni mchezo wa nguvu za giza.
Mm. Mm.
Natamka balanced water in your body, balanced water in your body, balanced water in your body.
Amen. Amen. Amen.
Diabetes unatoka, diabetes unatoka, diabetes unatoka, diabetes unatoka.
Amen. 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 Amen.
Narudia tena, unaondoka katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Mm.
Mungu, kuanzia siku hii leo ya kwanza, maji yoyote yaliyoko upande wa adui na yasimame naye kinyume, na yasimame naye kinyume.
Amen. Mm. Amen. Amen.
Natangaza hukumu in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus.
Amen. Mm. Rababa shandaya.
Baba, wewe unaingia kwenye mipaka ya watu, ninakuruhusu usiku huu wa leo, ingia kwenye nyumba ya kila mtoto, ingia kwenye nyumba ya kila mtu, na pekua pekua, wale malaika wapite na wapekue, wapite na wapekue kila vyura wa nguvu za giza.
Mm. Amen. Mm. Amen. Amen. Mm. Amen. Amen.
I call you right now, toka ulikojificha, toka ulikojificha, toka ulikojificha, tena na ugande, in the mighty name of Jesus.
Mm. Amen. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Mm. Katika jina la Yesu.
Ninamuona mtu anachura kwenye nyumba yake na ni mweusi ti.
Mm.
Wewe black frog, in the mighty name of Jesus, unatoka maana umekamatwa.
Mm. Mm. Rabababa shandaya. Katika jina la Yesu.
I arrest every frog, I arrest every frog, walio chooni, walio sebleni, waliotupwa vyumbani, waliokwisha kufa wakakauka, ulikuwa hujawaona, rando mahande, wanaoshirikiana na huyo nyoka, wanaoshirikiana na huyo nyoka, reto mande, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus.
Katika jina la Yesu. Rapashandaya kataya. Rabababa shandaya. Yenderipo shanda ya kapataya. Rababababababa shanda ya kataya. Repo shende yeko robabande. Repo shanda ya kataya.
Baba, in the mighty name of Jesus, naenda mpaka kwenye kambi ya adui waliotuma ochura, ninawarudisha kwake kwa fujo, mipaka yao na iingiliwe, vurugu zitokee kwenye nyumba zao, zitokee kwenye ardhi zao, zitokee kwenye mashamba yao.
Rabababababa shanda. Mm. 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 Amen. Mm. Mm. Mm.
Yando manda katamaya, natangaza duniani kote, yoyote aliyeloga wana wa Mungu, yoyote aliyechezea wana wa Mungu, yoyote aliyetamka mipaka yao iingiliwe, inarudi kwako, inarudi kwako, inarudi kwako, inarudi kwako, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus.
Mm. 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 Amen. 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 Mm. Rapashataya.
Mipaka yoyote, mipaka yoyote iliyoingiliwa na nguvu za giza, nami nakuja kwenye Misri yenu, ninasimama kama kuhani wa Bwana, natangaza hamtakaa salama, natangaza usiku wa leo hamtakaa salama, natangaza mipaka yenu imeingiliwa, malaika wana invade na wanafanya vurugu kwenye kambi zenu.
Mm. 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 Amen. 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 Mm. Amen. Rapashandaya kataya.
Ninamuona mganga mmoja akiwa na run mento.
Mm.
Ninamuona malaika akiwa anaenda kwenye Na anamkata mtu yendo mashanda kabade, popote ulipoomba na kana mahaya, kila kesi za ardhi, kila kesi za ardhi, kila kesi za ardhi, rendo bababa, tunazisukuma nje ya mahakama, tunazisukuma nje ya mahakama.
Mm. Amen. Rapataya manda. Jedoba sataya, rebo shanda ya kataya, rebo bobo shataya, ramashanda ya kapara baba baba shata, heye poromanda ya, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, rapashanda ya kataya, rabababababa shanda ya, tunasukuma nje kila kesi katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kila kesi zinazotumia nguvu za kichawi, kila kesi zinazotumia nguvu ya ardhi, kila kesi zinazotumia nguvu za kipepo, rabashanda ya kataya, tunasukuma nje, tunasukuma nje ya mipaka, tunasukuma nje ya nyumba zetu, tunasukuma nje ya vyumba vyetu, tunasukuma nje ya uvungu wetu, rapashanda ya kataya, yendo borobobobo shataya, rebo bobobo shataya mande, yende borobo shaka parabandaya, kitasikika kilio kwenye kambi ya adui katika jina la Yesu, yende beria mashataya.
Zimekaa miaka na miaka, zimekaa miaka na miaka, rabababa shaka. Kwa jina la Yesu. Wadudu, in the mighty name of Jesus, nje, nje, rabababa shanda bade kataya, rabababa shaya, kwenye mashamba, kwenye viwanja, kwenye nyumba, popote walipotuma vyura, popote walipotuma vyura, out in the mighty name of Jesus, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya ardhi ambayo imesimama upande wetu, kwa ajili ya ardhi ambayo inatengeneza mambo yetu.
Rabababa shanda ya kataya, rebobobobo shataya, rapataya, katika jina la Yesu, rebobo shandaya, rapashataya, robobobo shanda ya kataya, roba shataya mama mama manda, yekoto riamande, rebobobobo shantaya, katika jina la Yesu, jeta pataya, roba baba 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 baba, rapa papa papa, raba baba baba shantaya mande, rapa shanda, raba babaya.
Baba, kila waliotuma chawa kwenye nyumba, waliotuma chawa kwenye nyumba, in the mighty name of Jesus, wameleta fobia mbalimbali, wameleta masisimizi yanayoharibu vitu, wameleta kunguni, yendo banda kataya, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, tunakata kila kitu, tunakata kila kitu, tunakata kila kitu, tunakata kila kitu, rakotae. Nasi tunatamka kuanzia leo, kuanzia leo, kuanzia leo, hao wadudu wote na chawa wote wanaenda kwenye kambi ya adui.
Amen.
Baba, wanapokanyaga kuna vumbi, vumbi ninalipiga na mkono wangu, nalipande juu, nalipande juu, naligeuke kuwa chawa, yendo ramasakataya, naligeuke kuwa wadudu.
Amen. Rapataya kataya, jedabaya, rebobosha, rapataya, debobobobobo.
Kila adui aliyesimama kinyume, kila adui aliyewapiga kwa wadudu, wadudu warudi kwake katika jina la Yesu.
Amen. Jeta parapata, rababa shataramandaya, o rababa shanda, rapataya, katika jina la Yesu, rapashataya, rapataya mande, rababa shandaya.
Randa bade rikotaya, waharibu nyumba zao, waharibu vyombo vyao vya kukandia, waharibu magari yao. Retomanda, ninaona vichuguu, ninaona vichuguu kwenye nyumba za watu, ninavunja hivyo vichuguu, ninatoa hivyo vichuguu na ninavipeleka kwenye kambi ya adui in the mighty name of Jesus.
Amen. Amen. Rabababa.
Ninaona mchwa katika jina la Yesu, kila mchwa wa kipepo in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus.
Rapataya basandaya. Rapataya. Robobo shanda ya kanda ya mande. Kila uchawi uliotumika kwa vumbi, rapashanda ya kataya, yendo robobobo shanda ya kaparamanda, katika jina la Yesu tunarudisha mapigo kwao wenyewe, tunarudisha hayo maneno kwao wenyewe kwa vumbi hilo hilo, jata parakataya, katika jina la Yesu, rapashanda ya kataya.
Yes. Yes. Kwa jina la Yesu. Wakachota lile vumbi la mguu wake katika jina la Yesu. In Jesus' mighty name. In Jesus' mighty name. In Jesus' mighty name. In Jesus' mighty name. Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, tunatamka kuanzia usiku wa leo ya kwamba maji yatasimama upande wetu, wanyama na wadudu vitasimama upande wetu.
Amen. Amen. Amen.
Ninatangaza kwenye kila nyumba inayonisikiliza ya kwamba chochote utakachokifanya kuanzia leo kitasimama upande wako.
Amen.
Anayemwagilia maua yatastawi, wanaofuga wanyama, wanyama watakula vizuri na watakunywa vizuri.
Amen. Amen. Amen.
Ninatamka mipaka yako haitaingiliwa na wizi tena.
Amen.
Ninatamka mipaka yako haitavamiwa na nguvu za kipepo tena. In the mighty name of Jesus.
Amen.
Ninatangaza madhara yote kwenye kambi ya adui yatakuwa visible kama yalivyokuwa visible kipindi cha Musa na wana wa Israel na Egyptians, yatakuwa visible tena in the mighty name of Jesus.
Amen.
Asante Roho Mtakatifu kwa sababu umefanya, in Jesus' mighty name.
Amen. Amen.
Wow.
Amen. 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 Mama, asante kwa ajili ya somo zuri na maombi mazuri na mafunuo.
Wow. Hivi ninavyoongea kuna mtu ambaye unasikia kutapika. Nimemaliza maombi unasikia kutapika na unashangaa unatoa kama maji maji. Ni maji ya kipepo ambayo ulikuwa unaota usiku unanyweshwa midawa. Kwa hiyo hiyo hali inatoka. Kimbia kama unatumia simu au chochote, kimbia, nenda mpaka chooni, tapika hivyo vitu vitoke. Tapika hivyo vitu vitoke. Mwingine utashangaa kuna mtoto anatapika, mwingine kama ulikuwa una shida yoyote kwenye joints, naona Mungu anamponya mtu mifupa, sijui ni nani. Halafu naambiwa majipu yote yanakauka kwa sababu yana maji ndani. Halafu ninaambiwa usaha unaotoka kwenye masikio unaondoka. Halafu kuna watu ambao wanatokaga damu kwenye pua, ile damu inaondoka.
Amen.
Hakana mashanda brede bosianda kashata, ile damu inakauka sasa hivi ninavyoongea. Kuna mtu mwingine ambaye una vidonda visivyopona, vile vidonda vina maji, yale maji yamesimama upande wako, hivyo vidonda vinakauka. By asubuhi vidonda vitakuwa vimekauka.
Amen. Amen.
Naona pia fungus zinakauka kwenye mwili, fungus za kwenye private Part na fangasi za kwenye mikono naona zinaondoka.
Amen. Mm. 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 Mm.
Ninaona kuna mtu una kidonda kipo hapa na umeambiwa ni kansa nyuma, nimeshika natamani mtu angeniona nyuma kwenye kichwa, naona hicho kidonda kilikuwa kinakauka.
Mm. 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 Mm.
Halafu ninaona mtu umefanyiwa operation ya uti wa mgongo, nimeona malaika akiwa anakutoa zile nyuzi.
Amen. Mm.
Hiyo operation ilikuwa inaenda inarudi, wanakutoa hizo nyuzi, naona zinakaa sawa.
Mm. Mm. Mm.
Kuna mama mjamzito, maji tumboni kwa mtoto wako yalianza kukauka, naona malaika wana balance yale maji na yale maji yanakaa sawa, yanakaa sawa.
Amen. Mm. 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 Amen.
Kuna mtu ambaye mwanae huaga anadondoka kifafa, halafu anatema mate, yale mate hayageuki kuwa adui tena, yale mate yanamsaidia mwanao kupona.
Amen. Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo kuanzia usiku wa leo mwanao hataanguka kifafa tena, hataanguka degedege tena.
Amen. Mm. Mm.
Kuna mama mwingine ambaye naona ulifanyiwa una shida kwenye mkono wako wa kulia, ni kama mkono wako huwa unakuuma, halafu huwa una sweat kama unatoa maji, hayo maji naona yanakauka sasa hivi.
Mm. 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 Mm.
Naona Mungu akipita kwenye chumba cha watoto wadogo.
Amen.
Huyu mtoto nayemuona na miaka 2 na ninamuona ana shida ya kuota meno, sijui sikumbuki vizuri tu anaweza kuota meno lini, lakini namuona ana shida ya kuota meno, halafu anafanyaje, anang'ata sana vitu, mate yanatoka sana mengi nje, lakini anapata homa kwa sababu ya meno.
Mm. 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 Mm.
Usikuni naona malaika anaenda kumsaidia, naona homa inaondoka, anaacha kuchiu vile vitu, halafu na meno yanatoka kwa wakati.
Amen. Mm.
Lakini pia ninamuona Mungu anaenda kwa mtu ambaye huyu mtu ni diabetic na ana shida ya macho, macho yanajaa maji, yanajaa kama machozi.
Amen. Mm. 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 Mm.
Naona hiyo hali ikiwa inaondoka, macho yako yanapona.
Amen.
Na mwingine masikio ulikuwa usikii, naona masikio yanasikia.
Amen.
Kama you are one of these people, you are getting healed right now, andika hapo chini na usiache kututumia shuhuda.
Amen. Mm. Amen.
Lakini Roho Mtakatifu ananipeleka kwa mwanamke ambaye ana shida kwenye via vya uzazi.
Amen. Mm. Mm.
Ninaona kuna sijui ni nini, lakini kwenye ovary kuna kitu kama kiliwahi kukwanguliwa, ni kama utando.
Mm.
Sasa ninaona kama utando unarudishwa, lakini unakaa in a very perfect way, sijui ni nini, lakini naona ule utando unakuja na unakaa vizuri.
Mm. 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 Mm.
Mungu popote ulipo anakuponya.
Amen. Amen.
Kuna mtu ambaye uliingiliwa na mdudu kwenye kidole na hilo dole lilivimba, naona ukiwa unakamuliwa muda huu na malaika, alafu kile kidole kinabaki kuwa kawaida, ni kama uliingiliwa na funza, something like that.
Mm. Mm. Amen. Mm.
Kwa hiyo ninaona kile kidole kikiwa kinakamuliwa, halafu kunakaa kawaida.
Mm. Mm. Amen.
Asante Roho Mtakatifu.
Ramashanda. Mama, kuna wengine wameshika maji yao, wanataka uombe, tamka neno.
Thank you Jesus. Yes. Mtu yoyote ambaye umeshika maji na unataka nikuombee, Mungu ninakushukuru kama ambavyo Musa alinyanyua mkono wake akaweka juu ya maji na maji akageuka damu.
Mm. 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 Mm.
Nami Mungu nanyoosha mkono wangu ninageuza hayo maji yawe damu ya Yesu.
Mm. Mm.
Hayo maji, chochote kinachotakiwa kufanyika kwenye hayo maji kikawe visible kuanzia sasa.
Mm. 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 Mm.
Watakaokunywa wapone, watakaomwaga wapone, lakini chochote watakapomwaga hayo maji kikafanyike kuwa visible.
Mm. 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 Amen.
Wafanyabiashara watakapoenda kumwaga kwenye biashara zao wakaone mkono wa Bwana.
Mm. Amen.
Watakapoenda kumwaga kwenye nyumba zao waone mkono wa Bwana. Kuna msichana una shida ya mtoto, Roho Mtakatifu ananiambia chukua maji kwenye kikombe, huna maji, halafu njoo uplay hichi kipande, unywe hayo maji, you are conceiving by Januari utakuwa umebeba mimba.
Mm. Mm.
Na ninaona ni mtoto wa kike na mtoto wa kiume.
Amen. Mm. Mm.
Kwa hiyo fanya hivyo.
Mm.
Mungu na akupe kile unachokihitaji usiku wa leo, in Jesus mighty name.
Amen. Amen. Basi kama umebarikiwa na unataka kutoa sadaka yako, unasema haya maombi unataka kuyanyanyulia na sadaka, mama naomba mkaribishe kwa ajili ya kuombea sadaka.
Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya watoto wako e Bwana, ambao wanakutolea madhabahu zao.
Amen.
Neno lako linasema uliwapigania wana wa Israeli watoke ili wakakufanyia ibada.
Amen.
Na leo Mungu, kuna watu umewatoa na wao wanataka wakufanyie ibada.
Mm. Mm.
Mungu, ninatamka sadaka zao zikawe visible mbele zako, sadaka zao zikawe manukato mbele zako, ukawashindie asubuhi, ukawashindie mchana, ukawashindie jioni, na uwape maelekezo ya nini cha kutoa e Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amen.
Amen. Amen. Amen. Amen. Amen. Mm, mm. Amen. Mama, tunakushukuru sana, na kama umeshika sadaka yako na unataka kutuma, utatuma kwenye namba 0717 047 067. Narudia tena 0717 047 067. Utatuma sadaka yako hapo, na kama una neno la kutaka kusema ukiwa unatuma na sadaka yako, basi utatutumia kwenye namba hiyo hiyo. Lakini naomba nikwambie, hii ni siku ya kwanza ya maombi ambayo tunayo. Tunayo maombi siku tatu, maana ni siku ya kwanza na tumebakisha siku mbili.
Yes.
Kusikiliza na usiache kumtumia na mwingine kama hajasikiliza. Lakini zaidi ya yote, tarehe 31 ni siku yetu ya mkesha, unafanyika pale pale ambapo tunafanyaga ibada zetu pale Kilamu. Lakini saa 9 mchana tutakuwa na ibada ya wasichana. Na kama mama ambavyo alivyosema kuna wanaume wanataka kuja kwa sababu tutakuwepo na zoezi la kupita kwenye madhabahu.
Yes.
Usiache kuja. Na baada ya hiyo ibada tutakuwepo na mkesha.
Waje.
Mkesha mama alisema ni kazi. Tunaondoa kila kitu, na kwenye haya mapigo alisema pigo la mwisho litamalizikia kwenye ibada.
Yes, ambalo
Mama, zungumza kidogo kwa habari ya mkesha.
kuna kitu kimoja ambacho nilikisema jana, nafikiri niliweka post nikasema kwenye mkesha kuna vitu vikubwa vinne. Kuna kufunga mwaka, kuna kufungua mwaka, kuna kutembea kwenye mwaka na kuna kumaliza mwaka.
Amen. Amen.
Hivi vitu vyote vinne havifanani. Unapofunga maanake unafunga mlango, kinachoishia 2022 hakivuki na wewe.
Amen.
You understand? Hiyo ni mystery kwenye ulimwengu wa roho.
Amen.
Unaelewa? Kufungua mwaka kuna prosesi zake. Neno la Mungu linasema Nuhu alipotua safina akamtengenezea Bwana madhabahu. Manake alikuwa anaanza mwaka mpya akiwa hana kitu chochote. Unaelewa? Sasa changamoto ni kwamba watu wanafunga mwaka, hawafungui mwaka. Kuna maombi maalumu nitakayoongoza kufungua nini? Kufungua mwaka.
Wow. Amen.
Lakini neno la Mungu linasema hatua zangu zinaongozwa na Bwana. Unaelewa? Kwa hiyo kuna kutembea ndani ya huo mwaka. Manake vitu vyote hivi lazima tuvifanye kwenye ule usiku. Hatuwezi tutakuwa na maombi of course Januari, lakini usiku ndio muda ambao maarifa hutolea nini?
Maarifa.
Maarifa. Unaelewa? Tutatembea kwenye mwaka. Watu wanakufa ghafla kwa sababu hawakupita kwenye mwaka. Ule usiku kuna watu wataambiwa kwamba ulitakiwa ufe Mei, hufi tena. Ulitakiwa udhulumiwe Juni, Juni usiende. Kutakuwa na directions kwa sababu there will be so many angels.
Amen.
So many angels.
Amen.
Unaelewa? Na ninajua ule ukumbi hautatutosha. Sawa. Lakini tutabanana hivyo hivyo.
Hivyo hivyo.
Wasichana watakapomaliza saa 12, nenda kwenye gari yako, nenda kwenye sehemu yoyote, lakini by saa 1 huo umefika pale. Itatugharimu sana kulala usiku kucha, watu wanafanya mambo yao. Unajua wenzetu waganga wameshamaliza mwaka ujao.
Kae kabisa.
Unajua kalenda zao zimeshasema fulani anakufa lini, fulani anaumwa lini, kila kitu kimepangwa.
Tayari mipango ishawekwa.
Kwa kuna kutembea kwenye mwaka. Halafu tunaufunga mwaka 2023, tunaweka komeo. Neno la Mungu linasema nayo Yeriko ilikuwa imefungwa, hakuna anayeingia wala anayetoka.
Wala anayetoka.
Manake shetani atasimama getini, hata kuona ukiingia, hata kuona ukitoka, you be provided inside.
Amen.
Unanielewa? Sasa hivyo ni vitu vyote ambavyo tunavifanya: kufunga mwaka, kufungua mwaka, kutembea kwenye mwaka na kumaliza 2023.
Amen. Fungua mwaka.
Na humo katikati unapoanza jambo lazima kitu kiwekwe wakfu. Neno la Mungu linasema Yesu alipozaliwa wakambeba wakampeleka hekaluni, akaenda kuwekwa nini? Wakfu.
Wakfu.
Kuweka wakfu maana yake ni nini? Ni kujitenga kwa ajili ya mwaka maalum Mungu anataka afanye. Kuna vitu 2022 umestruggle kwa sababu cha kufanya ulikuwa hujui. Kumbuka tutakuwa tuna neno la mwaka. Mungu amesema, unajua mwanangu,
Najua mama.
na mambo yatakuwa makubwa 2023.
Kabisa mama, kabisa.
Sasa lazima tujiandae. Kwa hiyo ndio maana tumeweka hata masaa safari yameshuta, yameongezeka.
Kwa hiyo mama, watu wakitaka kuandika plan zao kwa ajili ya mwaka 2023 waandike na karatasi zao, waziache kwenye madhabahu.
Waandike na karatasi zao, watakuja nazo na wataziacha kwenye altar. Ninamuomba Mungu kitu kimoja, kwenye mkesha atupe pia neema ya kupita kwenye madhabahu.
Amen. Amen. Mungu, itakuwa jambo jema sana.
Unanielewa? Wasichana wapite mchana, alafu na wenyewe wafanye nini? Wapite.
Wapite.
Unaelewa? Kwa nini wasichana wapite na vijana wa kiume wapite? Mahusiano ni kitu cha kwanza Mungu alichokitengeneza wakati anaumba. Vita yake sio ndogo. Unaelewa? Na madhabahu ndio waga inafanya maamuzi juu ya maisha ya watu.
Amen.
Kwa hiyo juu ya ile madhabahu kutakuwa na maneno. Usiku ule ule nakwambia kuna watu watapata watu.
Amen. Amen.
Unanielewa? Usiku ule ule kuna meza zitapinduliwa.
Amen.
Mchana ule ule saa 9 ile watu wanapoingia, ukiweza wahi kufika, tutakuwa na aina mbili ya maombi. Maombi ya kwanza yataanza saa 9 mpaka saa 12. Waandike unataka nini kwenye mahusiano na uchumi. Unajua people think we are joking. Watu waliokuwepo tarehe 14 waliona watu walivyonyanyuka wengi. Tena wale ndio waliokuwepo pale. Hizo message zilizoingia huku zilikuwa zaidi ya message 300.
Nyingi sana mama.
Za watu kusema na mimi nilipata, na mimi nilipata, na mimi nilipata.
Mimi nilipata kabisa.
Biashara, watu walipona. Kuna wasichana wengine wanashindwa kuelewa kwa sababu wana HIV. You get on the altar, you get healed.
Amen.
Sasa wahi kufika, njoo uombe. Last time watu walikuja wakaomba, watu walifunguliwa, mimi sijafika kwa sababu anayefungua sio Amoki. Sasa chagua mwenyewe unataka nini kwenye mwaka unaoanza, utafanya kitu ambacho ni cha msingi. Watu wametuma tiketi zao, wamesafiri.
Amen.
Wewe wa Dar es Salaam, kwa nini ukae online? Njoo na karatasi lako, beba familia yako. Watu wanafunga nyumba. Njoo tukeshe tarehe 1, utaenda kufanya nini? Kulala.
Kabisa.
Eh?
Kabisa mama, kabisa.
That's all I can say.
Najua natumaini wote tumesikia maelekezo na Roho Mtakatifu.
Halafu watu wabebe vitu. Kama mtu una biashara, ndugu yangu, beba tuiweke wakfu.
Beba biashara yako.
Kama ni mfanyakazi, beba CV tuweke wakfu. Vitu beba vinavyoachika kwenye altar. Ile altar itakuwa stormed na mavitu ya watu. Kwa sababu baada ya pale sisi tuna maombi kuanzia Januari, tutatangaza mengine, lakini tuna ya kwetu binafsi ya kuombea watu. Ndio maana watu wanamuona nani? Mungu. Kwa hiyo beba, kama ni mchanga, kama ni udongo. Watu waga wanasema nachelewa kusema, nimesema mapema.
Beba mchanga wako, beba udongo wako, printi picha ya boyfriend wako, printi picha ya kampuni yako, printi picha ya vitambulisho vyako, beba nguo ambayo unajua unaweza ukaiacha.
Nikawaambia wasichana, printi picha ya huyo kijana. Yaani wewe ukiwa serious, yes, chochote unaongozwa na Roho Mtakatifu fanya.
Ehe, beba nguo ya huyo mtu, beba kitu chochote ambacho pia tutakiacha kwenye madhabahu. Yaani, na naomba nikumbushe, kuna watu wengine, kuna kipindi unachukua CV yako ambayo ni original, kutoa copy ambayo hautaihitaji, iache pale kwenye madhabahu.
Yes. Yaani vitu vyote vinaachwa pale. Sisi tukimaliza tutavichoma. Unaelewa? Kwa sababu mambo yatakuwa yameshafikia nini mwisho.
Mwisho. Amen.
Testimony ni nyingi hapa penyewe tuna struggle tena kuanza kupost. I hope mpaka hiyo siku ya mkesha tutakuwa tumepost. Waambie watu habari njema. Njoo na rafiki yako. Mtu anasema alikuwa na rafiki yake amekuja amelewa, akatoka mbele na mpaka leo maisha yake yamebadilika.
Na akaokoka.
Hata mtu akikwambia yuko kwenye vibe, mwambie wewe njoo huku kuna vibe hatari. Mwambie kuna bonga la mama hilo nakwambia. Wewe mwambie, tumia hekima. Mwache mtu aje.
Amen.
Mungu awabariki sana na tutaonana kesho muda wa saa 3 usiku.
Amen. Muda kama huu, yes.
Yes. Tunashughulikia kutuma haya maombi kwenye magroup, lakini ni vizuri watu wawe live.
Ni vizuri pia kwa sababu mama, saa ingine inakuwa kubwa, watu wanaanza kusumbua, kwangu haifunguki, kwangu haifunguki.
Yes. Yes. Ni vizuri wawe live.
Ukiona haifunguki kwenye WhatsApp zetu, kwa hiyo utakuwepo YouTube. Mama, asante na kushukuru. Najua kesho tutakuwepo hapa, kwa tutaendelea kukumbushana. Mungu awabariki.
Amen.
Amen.